Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Africa TV, karibu sana kwenye Darubini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali. Hapa tunaangalia mambo kwa umakini wake, na ndio maana ikaitwa Darubini, kwa maana ni jicho ambalo sio la kawaida, linaishia haliishii pale kwenye mboni ama upeo wa macho yako, linakwenda zaidi na mbali zaidi kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo kwa undani wake. Langu jina ni Ali Mfaume na kama ilivyo ada niko na ndugu yangu Ayub Mgema,
Katika kitu huwaga sipendi kujitambulisha.
MC Mgema. Ndio maana mimi huwa nakusaidia kufanya hivyo.
Asante. Kama ulivyotoka kusema mtazamaji wa Africa TV, karibu ni siku nyingine, alhamdulillah tumekutana kwenye Darubini, na kubwa tutatazama mambo matatu kama ilivyokuwa utaratibu wetu. Tutaanza na habari ambayo imeshika hatamu na tumehisi sisi kama Africa TV na wana Darubini ina nguvu na pawa ya kuletwa katika macho yako, basi tutaitazama. Lakini pia katika lens tutakuwa na mgeni hapa ambapo tutazungumzia moja kati ya mada nzuri ya kijamii, lakini pia katika focus lipo jambo ambalo leo tunakwenda kulitazama kwa kina. Cha kufanya wewe ni kuendelea kutazama Darubini na kuifanya Africa TV kuwa ndio kituo chako pendwa cha matangazo.
Asante sana Ayubu Mgema. Ayub, kuna utaratibu ambao umekuwa ukifanyika na serikali zetu. Moja kati ya utaratibu mzuri, tunao ndugu zetu ambao kwa bahati mbaya wamekutwa na mitihani mbalimbali ya kufungwa gerezani. Serikali imekuwa ikitoa misamaha. Kuna ile misamaha ambayo imekuwa ikitolewa na Mheshimiwa Rais. Mwaka huu pia imefanyika hivyo tarehe 26 katika siku ya Muungano, kuna watu ambao wamepata msamaha huo wa rais. Kupitia jambo hili yako mambo mengi ambayo tutakwenda kuyatazama, lakini tutakwenda kumpa nafasi mtazamaji kuweza kufahamu. Kuna zile story naamini ushawahi kuzisikia za kwamba ukiwa gerezani siku inahesabika kama mara mbili, mchana na usiku.
Mchana na usiku.
Kuna hizo story tutakwenda kuangalia hapa, lakini pia tutapata kufahamu, je, kuna ukweli kuhusiana na hilo? Kwa sababu huwa tunaona mtu amehukumiwa miaka 30 kwa mfano ama miaka 20, haitumikii yote kwa ukamilifu wake. Tunaona labda anawahi kutoka, na ndio maana zikaja hizo story kwamba siku inahesabiwa mchana na usiku. Sasa habari hii inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Aprili 26 mwaka 2026 katika kuadhimisha miaka 62 ya Muungano wa Tanzania ametangaza msamaha kwa wafungwa 1369, kati yao 436 wakiachiwa huru na wafungwa wengine 933 wakipunguziwa adhabu zao na kubaki gerezani ili kuendelea kutumikia sehemu ya vifungo vilivyosalia.
Na hiki kitu kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan sio wa kwanza yeye kufanya.
Kufanya hivi sahihi.
Huu ni utaratibu wa nchi yetu hii kwa marais wote waliopita, kila ikifika kipindi cha sikukuu mbalimbali, nadhani hata sikukuu ya uhuru pia.
Ni utaratibu ambao umekuwa ya uhuru pia huwa kinafanyika kitu kama hicho.
Kwa hiyo na yeye alhamdulillah watu 436 wamenufaika kabisa, kwa sababu hawa ndio wale tunaosema wamenufaika kabisa na hiki ambacho rais amekifanya.
Sita au wameachiwa huru kabisa.
Lakini pia kuna wengine wamepunguziwa adhabu. Unajua nchi yetu ina kifungo cha kunyonga, lakini kila rais huwa anaikwepa hiyo.
Anaikwepa hiyo
Na ni miongoni mwa masuala makubwa kuweza kuyaruhusu kuyafanya.
Hayati tena Dr. John Pombe Magufuli aliyozungumza kitu ambacho kili make sense kidogo kwa hadhara. Alisema ya kwamba ikiwa mtu huyu ambaye amepewa adhabu ya kunyongwa, yeye aliua mtu mmoja, ndio maana akapewa adhabu hii. Sasa wako zaidi ya watu 15 au watu 30.
Vipi mimi niidhinishe kuua watu 15?
Sasa vipi mimi niidhinishe kuwaua watu wote hawa, kati yake yeye aliyeua mtu mmoja na mimi, nani atakuwa na adhabu ya mkubwa?
Kwa hiyo kwa hii idadi ya 1369 inawezekana wengi wao walikuwa na adhabu mathalan, tutakwenda kujua huko, labda pengine alikuwa anatakiwa anyongwe.
Ndio. Sahihi.
Sasa baada ya kunyongwa anaambia utafungwa maisha. Yaani baada ya kujua, unajua kunyongwa neno, unajua kwamba mimi tarehe 10 mwezi wa 5 nanyongwa.
Shughuli inakwisha.
Lakini hii ya maisha huwezi jua, bado tunaishi duniani.
Mpaka ambapo Allah atakadiria.
Kadari za Mwenyezi Mungu ni nyingi.
Sahihi. Sasa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Paskali Katabi Patrobas imesema ni matarajio ya serikali kuwa wafungwa walioachiliwa huru watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa na kwamba watajiepusha kutenda makosa ili wasirejee tena kwenye vifungo gerezani. Kulingana na taarifa ya wizara, wafungwa walionufaika na msamaha huo ni wale wanaotumikia kifungo cha mwaka mmoja na kuendelea, waliotumikia robo ya adhabu ya kifungo gerezani na wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu au ugonjwa sugu ambao wapo katika hatua za mwisho na waliothibitishwa na jopo la waganga chini ya uwenyekiti wa mganga mkuu wa wilaya.
Kwa hiyo maana yake kuna vigezo.
Kuna vigezo vya kupitia huo msamaha.
Nimeelewa kwamba hawa wagonjwa mfano mathalan wale wenye magonjwa sugu, manake hatua za mwisho za kwamba huyu hawezi kupona, tunazungumzia labda kansa.
Magonjwa sugu sahihi.
Okay.
Sio hao tu, lakini pia msamaha huo umewahusu wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 na kuendelea waliothibitishwa na jopo la waganga, lakini pia wafungwa wa kike walioingia na ujauzito gerezani au wenye watoto wanaonyonya au wasionyonya, pamoja na wale wenye ulemavu wa mwili na akili kwa kuthibitishwa na jopo la madaktari. Lakini pia wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini, kisheria inaitwa under presidential pleasure, ambayo wamekaa gerezani miaka 10 au zaidi. Wengine ni wafungwa wa kunyongwa waliokaa gerezani miaka 15 na kuendelea kuanzia tarehe ya kuanza kifungo, ambayo taratibu za rufaa zimekamilika na mashauri yao kutolewa uamuzi ama hukumu, wakibadilishiwa adhabu kutoka adhabu ya kunyongwa na kuwa kifungo cha maisha. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani, msamaha huu haukuwahusu wafungwa waliohukumiwa kwa makosa ya kujamiiana, kubaka, utekaji au wizi wa watoto, kuwapa mimba wanafunzi, waliohukumiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, waliokutwa na viungo vya binadamu na wale waliohukumiwa kwa makosa ya wizi wa fedha za serikali au waliojihusisha na nyara za serikali na ujangili.
Sasa hao waliopata msamaha wamefanya makosa gani? Maana 90% Mfaume. Kwa sababu nikiangalia haya ndio ambayo wengi wanafungwa nayo hapa. Wizi, umeelewa? Utekaji wa watoto, kuwapa wanafunzi mimba, waliohukumiwa kwa makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, waliokutwa na viungo vya binadamu na wale waliohukumiwa kwa makosa ya wizi wa fedha za serikali au wanaojihusisha na nyara za serikali na ujangili. Mfaume, nikiangalia hii ni miongoni mwa makosa ambayo yanafanywa yani kwa asilimia 90 wanaokamatwa.
Kwa asilimia kubwa wanafanya makosa haya.
Na sasa sijui hapa pengine sasa labda nani ambao wananusurika, kuna nani ambaye anaweza kufungwa mbali ya hao? Alafu
Wapo wengi kwa sababu huwa wanatoka, lakini hata hawa ambao wana makosa haya huwa wanatoka. Tutakuja kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa askari wa magereza huku akijaribu kuelezea kwamba kikawaida uko utaratibu ambao huo unafanyika. Kwa mara ya kwanza tu pale ambapo unapohukumiwa na kufikishwa gerezani, kuna msamaha huwa unatoka. Na nadhani hilo sasa ndo litatupeleka moja kwa moja kwenye kufahamu ya kwamba hakuna huo utaratibu wa kuhesabu nusu siku, yani kwamba tunahesabu usiku na mchana kabisa.
ni stori zetu sisi tuliokuwa uraiani.
Sasa jeshi la magereza limefafanua utaratibu unaotumika kuwapunguzia wafungwa adhabu zao za kukaa magerezani. Ufafanuzi huo umetolewa na kamishna wa huduma za urekebu wa jeshi la magereza CP Amina Kavirondo wakati wa ziara ya waandishi wa habari aliyotembelea miradi ya magereza katika maeneo ya Msalato na Veyula jijini Dodoma. Ufafanuzi huo umekanusha dhana na uvumi ulioenea mitaani kuwa siku ndani ya magereza huhesabiwa usiku na mchana. CP Amina Kavirondo amesema mara nyingi kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wananchi wanaoshangaa kuona wafungwa waliokuwa wamehukumiwa vifungo virefu wakitoka mapema, huku akihusisha hali hiyo na vitendo visivyo halali. Amesema mtuhumiwa anapohukumiwa kifungo ana haki ya kupata punguzo la theluthi moja, moja ya tatu ya kifungo chake mara tu anapoingia gerezani, isipokuwa kwa wafungwa wa maisha au wale wa adhabu ya kunyongwa. Amefafanua kuwa kwa mfano, mfungwa aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 kisheria anaweza kutumikia miaka 20 kutokana na punguzo hilo. Sijui sasa hapo umeipata picha.
Sasa nimeelewa, naamini hata mtazamaji ambaye alikuwa labda naye ana wasiwasi kama tuliokuwa nao sisi, huenda naye akaweza kuelewa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kila mfungwa kumbe ana haki ya 1 ya 3 ya fungu.
Kama ambavyo amezungumza CP Amina Kavirondo hapo, nadhani mtazamaji amepata kumuona akizungumza. Unapohukumiwa tu unapata punguzo la 1/3. Maana yake unakwenda kutumikia ule msamaha. Maana kama hukumu yako ni miaka 30 itapigwa 1/3, Ya miaka 30, maana yake utapunguziwa hiyo, maana yake ni kama miaka 10 mfano hivi, alafu inabaki miaka 20 ambayo ndio utakwenda kuitumikia gerezani
Ya miaka 30. Nadhani hiyo ndio ambayo wanatufanya sisi tunahesabu usiku na mchana.
usiku na mchana.
Nadhani hivyo.
Kutokana na hilo, amewataka wananchi pia kuacha kudhani kuwa askari wa magereza wanahusika na vitendo vya rushwa pale wanapoona wafungwa wakitoka mapema, akisisitiza kuwa ni taratibu zote zinafanyika kwa mujibu wa sheria. Tukamsikilize.
Gereza wanahesabu usiku na mchana, alafu anakaa siku kidogo anatoka. Wengine jamii wanasema mbona akatoka mapema huyu wakati alifungwa miaka 30 haijafika. Hapana, iko sheria inayotuongoza sisi, na ile sheria si kwamba tunahesabu usiku na mchana. Mfungwa ana haki ya kupata punguzo la kifungo chake kwa 1/3 pale anapoingia gerezani. Aina hiwapo ni automatic. Yaani yeye tu kitendo cha kufungwa kuingia gerezani ana punguzo hilo, kama sio mfungwa wa maisha na kama sio mfungwa wa kunyongwa, ana punguzo la 1/3. Kwa hiyo kama amefungwa miaka 30, sawa, atatumikia ngapi? Miaka? Hapana, utachukua 30 utafute 1/3 ya 30 ni ngapi? Ni 10, si ndio? Kwa hiyo utachukua ile 30 utatoa 10. Kwa hiyo atabakia na miaka. Kwa hiyo wakiwaona nje wasiseme kwamba askari magereza wameiba, wamekula pesa. Hapana, ile liko kwa mujibu wa sheria na iko kwa misingi maalum kwamba anapohukumiwa kwenda gerezani ili aweze kuishi gerezani kwa matumaini na trust, serikali iliweka hivyo. Achilia mbali misamaha mingine inayokuja kutoka kama huu ambao umetangazwa leo wa Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo pia inatakiwa muisemee vizuri kwamba mtu akitoka wasichukie, waondoe ile punitive perception. Si kwamba kila mfungwa akihukumiwa au akikosa basi lazima akae gerezani. Ndio maana tuna vifungo mbadala, ina maana tuna vifungo vya parole kwamba anawezekana akatumikia kiwango fulani cha kifungo chake, lakini bado akaruhusiwa kwenda kumalizia nje chini ya utaratibu wa parole. Yaani wananchi wasiendelee kujenga kwamba nimkomeshe akae gerezani. Hapana. Anaweza kukaa gerezani na akatumikia kifungo chake na akapata misamaha mbalimbali au akapata vifungo mbadala mbalimbali. Kwa hiyo mindset ile ya kwamba ili mfungwa akome basi akae gerezani, hapana. Kwa hiyo ili kumwezesha kukaa zake gerezani kwa utulivu, kwa nidhamu na kujaribu kusikiliza mafundisho na vitu vingine, serikali iliweka sheria hiyo ya remission ambayo mfungwa anaipata siku tu ile ya kwanza akifika gerezani. Anapigiwa hesabu. Ndio maana unakuta katika beji yake pale anaandikiwa kutoka bila msamaha, kutoka kwa msamaha. Kutoka bila msamaha utaona kile kifungo chote kimewekwa pale cha miaka 30. Alafu kutoka kwa msamaha utaona kile calculation iliyofanyika inakuwa iko chini. Ingawa ana uwezo wa kupoteza ule msamaha kama atakwenda kinyume na taratibu zetu za ndani. Hakuna usiku na mchana. Anakuwa anapata 1/3, punguzo la 1/3 ya kifungo alichohukumiwa. Lakini pia waelewe kabisa kwamba wakati mwingine anaweza ajue amefungwa muda mrefu, lakini akatumikia ule kifungo chake, ikafika mahala akaqualify kwenda community service nje, atakwenda kwa maana extramural labor outside, atakwenda nje anatumikia, wasichukie. Anakuwa bado anatumikia kifungo chake, lakini akiwa wapi? Nje. Au watakaowaona wako katika mfumo wa parole, tuondoe ile punitive kwamba kwa nini yuko nje. Hapana, akiwa nje atahudumia familia yake, atazalisha, ataokoa watoto wake wasije na wao kuwa wahalifu, lakini pia inawezekana ikajenga tena huruma kwa yule waliokoseana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali ambazo sisi tuna manage vifungo vya hukumu za wafungwa, kwa maana hizo alternative sentences au punguzo, lakini pia ndo kuna huu msamaha wa Mheshimiwa Rais kama aliotamka tarehe 26 kwamba wapo wanaweza kusamehewa wakatoka nje kwa vigezo mbalimbali anavyokuwa amependekeza, lakini wako ambao wanaweza kupunguziwa pia kile kifungo tena na akatumikia Pungufu ya pale. Sasa mtu akimuona kwamba alikuwa anamhesabia akae miaka 25, anasema mbona tu baada ya miaka 10 nimemuona.
Ayubu, ukimsikiliza CP Amina utaona kwamba anajaribu kuambia pia jamii ya kwamba tusifurahie wenzetu wanapopata na matatizo, mpaka ikafikia wakati kwamba tunapoona wamerudi uraiani tunaona kwamba hawakuwa na haki ya kurudi uraiani mapema.
Lakini pia naona amesisitiza kwamba hata wao kama wasimamizi wa hawa wafungwa ni kuwa wao hawahusiki, kwamba akimwona eti labda mtu alofanya uhalifu ametoka mapema wakadhani labda kuna matendo ya rushwa ambayo wao wamehusika, kwamba haipo hivyo.
Haiko hivyo, sahihi. Aidha, amesema mbali na punguzo hilo la kisheria, pia kuna misamaha mbalimbali ikiwemo ile ya rais pamoja na mifumo ya vifungo mbadala kama vile parole, ambapo mfungwa anaweza kutumikia sehemu ya kifungo chake gerezani na kumalizia nje chini ya uangalizi. Mwisho kabisa, CP Amina Kavirondo amesisitiza umuhimu wa jamii kubadili mtazamo hasi dhidi ya wafungwa, akieleza kuwa si sahihi kuamini kuwa kila anayehukumiwa lazima amalize kifungo chake chote gerezani.
Tumepata ufafanuzi mzuri sana, shukrani kwa jeshi letu ambalo linasimamia masuala haya. Ni moja kati ya kitu ambacho kimetuondolea ukakasi. Habari hii hata mimi nitolea tongotongo kwenye mboni za macho yangu, kwa maana kuna stori nyingi ambazo nazisikia nyuma, lakini kumbe uhalisia wa mambo sivyo vile ambavyo watu wanazungumza. Kubwa ni kuwasihi jamii tuendelee kuwa raia wema, hususan vijana. Nimeona kuna ile adhabu ambayo haisameheki ile ya kutembea na wanafunzi.
Ile ni kwa sababu ile yake ni miaka 30.
Kuna jamaa wangu mmoja anasema, wewe kama unapenda zile sketi mshonee mkeo. Tafuta rangi unayoipenda.
Zile sketi za wanafunzi zile.
Watoto wa kike kama box au linda box, mshonee mkeo avae, ili mradi uepukane na haya matatizo.
Au usubirie, kama umempenda wewe anza kumhudumia taratibu, msaidie, mlipie ada, msubirie akimaliza.
Hiyo nayo ni riski hiyo mimi sishauri kwa vijana. Yaani usomeshe kesi mfaume ni nyingi sana.
Mwanamke asomeshwe.
Mwanamke asomeshwi. Hapana, ni ngumu, lakini muhimu kuwa raia mwema. Na ili uwe raia mwema, wewe fuata misingi ya utaratibu wa sheria dini yetu ya Kiislamu.
Sahihi.
Sababu ni dini yetu sisi imezingatia utu wa binadamu. Kwa hiyo ukiishi katika misingi na utaratibu wa sheria ya dini yetu, mbona kitonga mzee wangu.
Utafurahi, utaenjoy.
Utaenjoy.
Ukiona umempenda basi nenda kwa wazee, omba ruksa, omba ridhaa. Ukifika wakati utakabidhiwa.
Sawa bwana Mfaume, na kwa nukta hiyo, ukifika wakati utakabidhiwa, inatupa nafasi pia na sisi kuwakaribisha watazamaji wetu na kuwaandaa kuwa tunakwenda sasa katika kipengele chetu cha pili ambacho ni kipengele mimi binafsi nakipenda, kipengele cha lens, sehemu ambayo tunamulika yale ambayo kubwa tunakwenda kujifunza leo. Mfaume, kuna kitu gani katika lens?
Moja kati ya vitu vizuri na msingi wa jamii yetu ni pamoja na malezi, lakini pia tabia njema. Msingi wa tabia njema, ili ipatikane tabia njema, inaanzia kwenye malezi.
Sahihi kabisa.
Sitaki kumaliza nyama zote, twende tukapate mapumziko, kisha tutarejea tujue kwenye malezi na tabia njema tuna kitu gani.
Karibu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Afrika TV. Baada ya kupata habari ambayo imetupa taarifa mbalimbali ambazo zimetokea ndani ya juma zima na kupata kufahamu kipi hasa kimetokea katika wiki nzima, tukukaribishe tena, na hivi sasa ni wasaa mzuri kabisa, wasaa wa Lenzi, ambapo tunapata nafasi ya kuweza kumulika kwa undani zaidi miongoni mwa mambo ambayo yanahusu jamii yako. Na leo miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo tunavyokwenda kuvizungumza hapa ni jambo ambalo limekuwa likipigiwa kelele mara kadhaa. Ikumbukwe iliwahi kutokea siku moja Mheshimiwa mbunge Jumanne Kishimba pale bungeni alizungumza maneno yafuatayo akisema kwamba serikali inamchukua kijana akiwa bado mtoto mdogo, inamrudisha akiwa na miaka 22 au 21 akiwa na degree na kusema ya kwamba aende akajiajiri. Swali ni je, atajiajiri vipi huyu mtu amechukuliwa akiwa toka mdogo mpaka na miaka 21 ama 22 akiwa shuleni akitafuta elimu na amerudi hana ujuzi wowote, lakini tunamwambia akajiajiri. Atajiajiri vipi? Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo yalizungumzwa siku nyingi kidogo zilizopita. Tutayazungumza hapa kwa kina, hasa zaidi tukihusianisha na swala zima la elimu na maisha halisi ama uhalisia wa maisha. Watu wengi wanasoma, lakini baada ya kutoka vyuoni ama shuleni, kuleta kile walichokisoma darasani katika maisha ya uhalisia imekuwa ni mtihani. Hayo na mengine mengi tutayazungumza hapa tukiwa na Dr. Suleiman Mpuhu. Langu jina ni Ali Mfaume nikiwa na mwenzangu Ayub Mgema.
Mfaume, ni kawaida kwenye maisha ambayo tunaishi, unakutana na mtu ambaye Hana elimu kubwa kushinda wewe, lakini yeye maisha yake ni mazuri, alafu unahangaika na vyeti katika maofisi mbalimbali. Sasa Dr. Suleiman, tumekuleta hapa, tunataka tujue elimu tunayosoma inatosha kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo baada ya kumaliza kusoma. Tuanzie hapo alafu tutaendelea. Karibu Dr.
Kimsingi elimu watu wanaichukulia tofauti. Kwa hiyo kuna wakati watu wanafananisha elimu na pesa. Kwa hiyo kadiri mtu anavyoanza kusoma, wanajua ndio kadiri pia mtu atakuwa na nini? Na pesa. Lakini bila kufahamu kwamba pesa pia ni elimu nyingine. Labda ile pesa pia ni elimu nyingine, Pesa pia ni elimu.
Dokta, rudi hapo, pesa ni elimu nyingine.
Kuwa na pesa ni elimu nyingine.
Kwa hiyo elimu ya darasani ya shuleni sio kuwa na pesa.
Sasa ukizungumza, ukishambulia tu elimu ya darasani bila kuzungumza elimu kamili, hapo utakuwa nadhani utakuwa unawaonea wale wanaosoma elimu ya darasani. Kuna watu wanasoma elimu ya darasani kwa ajili ya kukua. Wapo pia ambao wanasoma elimu hizo. Kwa anaenda shule, ameenda kukua.
Leo kazi ipo leo.
Leo tuna kazi.
Lakini ana maisha, yani tayari yeye kama ni gari ipo, tayari maana yake karithi yawezekana. So kuna muda ule mafanikio, miaka 20, 30 hii mtu unamwona ana kila kitu, ana gari, ana nyumba, ana nini, kulingana na wakati wa utafutaji huyu karithi. Sasa lakini kwa nini anaenda shule? Ni mzazi kwa nini anampeleka shule kusoma?
Okay.
Kwa nini aende shule sasa na kati kila kitu anacho?
Na familia ina kila kitu.
Wakati kila kitu tayari kipo,
Kama ni hivyo, mimi nikiwa na mtoto na kila kitu nacho, hauna asiende shule basi abaki nyumbani, sisi mali ipo.
haina haja ya kumpeleka shule.
Kwa elimu sio pesa. Pesa ni elimu nyingine ambayo wanapaswa watu kujifunza. Si kujifunza darasani, hapana. Kujifunza darasani ni sehemu tu ya kufanya akili ya binadamu, ukuaji wa kiakili, kuwa timamu wa kimaarifa, lakini hakumfanyi mtu kuwa tajiri.
Kwa hiyo dokta, hapo nataka Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba elimu ya darasani haifanani kabisa na mafanikio ya mtu ya kimaisha, haviendani.
Sasa mafanikio ya mtu pia ni neno pana kidogo, unaweza ukalieleza kwa njia tofauti.
Ndio.
Elimu yenyewe kama elimu, elimu yenyewe kama elimu tu, weka mbali pesa, weka mbali elimu kama elimu ni mafanikio. Kwa haijalishi mtu kama ana elimu yenyewe, ana elimu yake tayari, hiyo ni mafanikio ya kinini? Ya kielimu. Hasa mtu akana mafanikio ya kipesa, hiyo pia ni mafanikio nini? Ya kipesa.
Pesa.
Kwa elimu inakurahisishia kupata matumizi fulani fulani na maisha kuwa mepesi, lakini haikufanyi ujifananishe na watu kwa vipato vyao. Huyu ni tajiri, huyu sio maskini. Unaweza kuwa na elimu kama maskini, lakini wewe ni maskini wa kipesa, ni tajiri wa kielimu.
Lakini sasa dokta, hapo kidogo inaleta mkanganyiko kwa sababu kama wewe una elimu tunaamini umeelimika, maanake tunaamini ya kwamba unafahamu njia za mafanikio.
Au kakasi kidogo Ndio.
Maana yake dokta, unataka kutuambia wanaoishusha thamani elimu wanakosea kwa kuipima na elimu na mafanikio, ya kwamba mbona yule amesoma sana na hajafanikiwa, basi elimu haina thamani kama ni hivyo.
Najua nadharia ni nyingi, watu wamekuwa wakiziweka. Nadharia ni nyingi sana, na mara nyingi sana kwa sisi tunavyosomesha watoto zetu, unasomesha huku umewekwa rehani na mzazi. Yaani wewe soma uje tusaidie. Yaani tayari unasoma umeshakuwa una deni. Kama nasoma nikiweza kusoma nije nisaidie wazazi wangu. Pia na sisi tuliosoma, ukisomesha mtoto soma uje unisaidie.
Unisaidie.
Yaani unamweka rehani mtu. Kwa akisoma akakosa elimu, simpe pesa ya kuja kukusaidia. Elimu inakuwa inaonekana haina maana.
Haina thamani.
Lakini hapana, elimu tunategemeana sana. Kama tukiishi kati ya jamii wote tu ni watafuta pesa tu, elimu ya kutafuta pesa za mtaani, na tuache kusoma, jamii haiwezi kutengamaa. Kwa vitu vinaendana vyote.
Doctor, sorry. Kwa nini sasa watu ambao wasiokuwa na elimu ya juu ukiwapima na watu wenye elimu ya juu, hawa ambao kuna baadhi ya maeneo tuseme asilimia nyingi, hawa ambao hawana elimu ya juu wao wamefanikiwa zaidi kimaisha kuliko, yani hapo inakuwaje wakati elimu ni ufunguo wa maisha, mmetuambia hivyo.
Ndio. Sahihi. Ni sahihi sana. Okay, tazama ni sahihi. Mi binafsi katika research yangu nimepata tabu sana juu ya hilo swali.
Ndio.
Inafika hatua ni mtu ambaye kamaliza chuo kikuu ameenda mtaani kufanya biashara, hafu anakuta wale alioacha hawakusoma, wao waliacha kwenye kazi ile ya biashara. Elimu yao, mtazamo wao, focus yao ni kwenye nini?
Kwenye biashara.
Kwenye ile kazi. Kwa wao wako mbali kidogo. Hapo anamuuliza bana, wewe una degree unakuja kufanya kazi yetu? Kwa anajisikia inferior, anajisikia dhaifu, kama vile anachekwa, ananisa, anaona kama vile haina maana kusoma.
Na wakati mwingine anaona kama alichelewa.
Na alichelewa kwenda kwenye biashara. Lakini ile pia ni elimu, kwa sababu kuna mtu ambaye anakaa, yeye mtazamo wake, kujifunza kwake ni kwenye nini? Kwenye biashara. Ukifika kwenye biashara ile practical kabisa, na ulikuwa darasani, kule ni mambo mengine kabisa tofauti.
Vitu viwili tofauti.
So hii ni experience kidogo biashara. Unakuta tutoe mfano ambao kidogo sio kama watu watauelewa. Unafika pale kwenye biashara, mtu anafanya biashara, anauza, anatoa change, hapa anakuambia pesa zangu zote zimeondoka. Wewe usielewe.
Pesa zinaondokaje? Zimeondokaje? Ni kwa njia gani? Mtu anakupa pesa, anaikata hata kwa upande, tap, anaikata kidogo kwenye pembe. Mambo ya biashara hayo.
Chuma ulete hiyo dokta. Hiyo inaitwa chuma ulete.
Unaona sasa? Chuma ulete na kwa kuna mtu anakaa anachuma elimu ya nini hiyo?
Ya biashara.
Huwezi kuipata darasa, iko kwenye biashara.
Hiyo elimu ya biashara. Kwa hiyo haipo darasani.
Haipo darasani, haipo wapi?
Uikuti.
Dokta, unataka kusema kwamba waliofanikiwa kwenye biashara kuna elimu nyingi kwenye biashara.
Elimu nyingi kule. Kwa ukifika kwenye biashara ile ni field nyingine, na si lazima nisome darasani ndio nikapate zile pesa. Nikifika pale uzoefu, lazima nipate uzoefu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kitu kutengamaa. Kwanza lazima ujifunze kwa watu wale ambao umekuta wanafanya ile kazi, hata kama umetoka darasani. Ukishaifahamu practical inavyokwenda kivitendo, leta nadharia zako sasa zijazie ule ujuzi ili kufika mbali. Lakini kuidogesha elimu kulingana na ukosefu wa pesa au na umaskini, hapana. Kwa mtu anaweza kasoma akawa na elimu kubwa sawa, ni doctorate kama mimi ambavyo labda nikifanikiwa ni unavyoniita doctor kwa namna hiyo, lakini sio na pesa. Lakini nilikuwa sina pesa, yupo mtu mwenye pesa hakusoma kabisa, lakini Mungu kamjalia kwa jitihada zake ambazo njia alizopitia yeye, tunajua kama labda ni njia nzuri za halali, kapita njia zake, ana pesa, lakini hana ujuzi wa kufanya mambo fulani. Mimi nitaenda kufanya ile kazi. Kwa mfano, tuzungumze tu mfano halisi, si kama tulikuwa tunatangaza biashara za watu, lakini ndio jamii yetu yenyewe ya mtaani.
Hakuna tabu, twende tu. Twende tabu.
Kwa mfano, labda tuna kampuni tofauti tofauti Tanzania, si sawa? Makampuni si hapo. Kuna makampuni ya kina Bakhresa, ya kina Mo na makampuni mengine mengi ambayo yapo mengi sana. Lakini haya makampuni yote, wale wenye makampuni ukiwapima na wale wafanyakazi wao kiuhalisia hawalingani kwa upande wa ujuzi. Sidhani kama ipo hivyo.
Uko sawa, uko
Hawafanani.
Si sahihi?
sawa, uko sawa.
Hawalingani kwa upande wa ujuzi.
Ujuzi.
Kwa isitokee kama yule mwenye kampuni kwa kuwa yeye ana pesa na ameweza kunichukua mimi mwenye ujuzi kufanya ile kazi, kwamba yeye ni bora sana kuliko mimi. Hapana. Kama ni bora sana kuliko mimi, kila kipengele kwenye kampuni yake akifanye yeye.
Angefanya mwenyewe.
Kwa tunategemeana.
Kwa tunategemeana, tuna uhitaji. Kwa hiyo hapo wanaosema kwamba mitaala yetu ya elimu imefeli katika kuandaa wasomi ambao wanaweza kuendana na maisha halisi wanakosea wakisema hivyo.
Tunategemeana. Sasa hizi nadharia pia zimekuwa ni mwiba kwa vyuo vikuu. Kwa kweli upande wa elimu pia na wao vyuo vikuu wanapata tabu sana. Kwa sababu ilitokea wakati fulani hivi mtu akimaliza chuo kikuu anapata kazi moja kwa moja. Kwa mfano kati ya miaka ya 70 watu walikuwa wakimaliza shule tu vyuo vikuu wanakuwa watumishi wa umma, nafasi zipo wazi. So wasomi walikuwa ni wachache. Lakini wale ambao biashara, kufanya biashara ilikuwa sio kazi ya msomi. Mimi niliosoma si kazi yangu biashara. Biashara tuliacha kwa wale ambao hawakusoma kabisa au na wengine wale wenzetu Indians ndio walibaki wanafanya biashara miaka ya 70. Kwa hiyo ukifanya biashara unaonekana wewe huna nini elimu. Nikimaliza chuo tu napata kazi. Lakini ikaenda miaka ya 80 pia hiyo hali ikawa inaendelea kupungua, kwamba wasomi wanaongezeka, nafasi za ajira zinafanya zinakosekana. Kwa hapo ndio mlango ukapenya, kwa ni lazima sasa tuwe na lengo mbadala, watu wasome ujasiriamali ili wakimaliza vyuo vikuu wasitegemee kazi, maana ajira hamna.
Hapo dokta, kwa maana hiyo sasa tukubaliane hapa kwa pamoja, mimi wewe na Mfaume pamoja na mtazamaji anaotazama kwamba pengine hii elimu kuwa nyepesi kwa miaka hivi karibuni imekuwa pia sababu ya elimu kuwa wasomi wengi alafu ajira hamna, kwa sababu sasa hivi serikali wana mpango kusoma kuandika yale tu ndio iwe basic kwa mtoto.
Ndio. Naam. Sawa.
Tofauti zamani, mtoto akifaulu darasa la 7 hujua amefaulu kweli.
Nimefaulu.
Pengine hilo ongezeko kwamba tunataka watu wawe wasomi wengi ndio sababu pia elimu haiendi sambamba na uhalisia wa maisha kwa sababu ya wasomi wengi.
Na thamani imepungua.
Tuseme hivyo.
Nimeanza na kuzungumza historia kidogo ya elimu na mlango wa ujasiriamali ulipenyaje na tuliwacha wapi.
Naam.
Kwa tuliwaachia watu maalum, wale ambao hawakusoma ndio wafanye biashara, wale waliosoma wao watumishi. Na hii imeenda ikaonekana sasa ukisoma lazima upate nini?
Kazi.
Ajira. Imekuwa kama jambo la lazima, nikisoma lazima nipate ajira.
Of course, of course.
Kwa ukiona mtu aliyesoma akaenda kuchukua bodaboda akaanza kuendesha, watu wanamshangaa, unasoma au unaendesha bodaboda?
Una degree unaendesha bodaboda
Inaonekana kuendesha bodaboda ile sio kazi,
ya wasomi.
Ni kazi ya watu wasiosoma.
ni kazi ambayo hawakusoma. Imetoka mbali, kwa hiyo ni mentality, ni iko ndani ya watu, hiyo ni mindset watu wanayo, lakini sio kweli.
Okay.
Sio kweli upande wa kazi. Kazi aina yote ni kazi, iwe anafanya mtu aliyesoma au anafanya mtu ambaye hakusoma, lakini nini, ni kazi yote unaweza kufanya, na hutaki ujilee, unataka ufanye kazi.
Kwa hiyo msomi anaweza akafanya kazi yoyote.
Yaani ukifanya kazi ile ni kazi, utofautishe darasani elimu na nini na kazi. Nikiwa mtumishi ile ni kazi, nikifanya kazi yangu ya kuuza chochote kile ninachokiuza ile nini ni kazi.
Kazi.
Sasa ongezeko kubwa la wasomi Kwanza imekuwa ni generation tofauti. Nadhani population imekuwa ikikua sana, watu wameongezeka sana, idadi ya vijana wanaokuwa na watoto ni wengi, na mahitaji pia yamefanya yameongezeka.
Idadi ya watu imeongezeka. Ndio. Ndio. Imeongezeka.
Lakini kuna idadi vitu vingi kuongezeka hapo, kuja kuvuruga ajira za watu, teknolojia imeingia kuja kuharibu utandawazi kama unavyoona kwa sasa hivi kuna mambo ya teknolojia ya advance mpaka mambo ya artificial intelligence yameingia.
Artificial intelligence.
Sisi hatukuwa nayo, lakini mpaka sisi mpaka huko imefanya nini?
Imefika.
Yameingia. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kuja kuharibu system za namna hiyo. Kwa ukipanga ajira kwa kila mtu inakuwa sio ngumu, lakini ni ngumu sana. Lakini sasa tuzungumze kiuhalisia.
Ndio.
Ajira ni ajira. Iwe unafanya kazi ya mtu, uwe unafanya kazi yako, ile ni kazi.
Hata kama umesoma mpaka wapi, kazi yoyote unaweza ukafanya.
Nisome kiasi gani? Mimi nilivyosoma kiasi gani? Mimi ni doctor. Ukiniona labda anachoma mahindi barabarani, unaweza kusema doctor anachoma mahindi, japokuwa huwezi kuona daktari anachoma nini?
Mahindi.
Mahindi. So ni huwezi kuona kwa sababu unaweza unaona kama ile kazi ni ndogo, lakini ni kazi kubwa, lakini unaifanya kwa ujuzi. Ile kazi unaweza kaifanya, hiyo kazi unaona wewe ni ya kawaida, nikaifanya kwa ujuzi, nikiwa na mtaji na vifaa vya kufanyia kazi ile, ikawa ni kazi advanced, ikawa ni nzuri. Lakini je, nimefika level hizo? So kuna kazi ndogo ndogo, si, tunakunywa juisi za kawaida kabisa. Sasa natoa juisi za embe za nini, ametuta mpaka Azam analeta mpaka ngano nyumbani. Si vitu vya kawaida. Lakini kwake yeye kwa kuwa kavifanya kwa njia ambayo ni advanced, vinaonekana ni vya maana sana. Lakini mimi nikikaa pale napika chapati, tunaletea mpaka chapati kutoka kiwandani, zinakuja haziji.
Nakuja.
Sasa zile chapati zile unatengeneza zinakuja mtaani tunakula. Lakini kwa mimi nimekaa mtaani natengeneza chapati, nikana hiyo sio kazi, ni kazi ambayo hakusoma.
Unakuona mtu msomi. Dokta, tutarudi kwako kidogo, twende tukapate mapumziko mafupi ambayo yatatupa nafasi ya kusikiliza maoni. Yatatupa nafasi ya kusikiliza maoni ya ndugu zetu mtaani, wao wanazungumza vipi kuhusiana na hili swala zima la elimu na wasomi kuendana na maisha ya uhalisia ya mtaani. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi ambapo tunakwenda kuchukua maoni ya ndugu zetu kisha tutarejea.
Ni kwa jinsi ya hali halisi ambayo ya elimu iliyokuwepo sasa hivi na uhalisia na soko la ajira limekuwa kidogo ni changamoto. Changamoto iliyokuwepo, kwanza, wasomi ni wengi kuliko upatikanaji wa ajira. Yote yote inatokana kutokana na miundombinu ya upatikanaji wa ajira. Mfano, viwanda vimekuwa vichache, makampuni yamekuwa ni machache, na pia na ubinafsi umekuwa ni mwingi sana katika utafutaji wa ajira. Usipokuwa na mtu ambao kukushika mkono, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Ndio maana leo hii wanazaliwa watoto wengi ambao wazazi wanahangaika kuwasomesha, lakini kipengele kinachokuja upatikanaji wake wa ajira unakuwa ni ngumu. Mtu anaweza akawa na degree, ana masters, amemaliza form 6, kile alichosomea sio kile anaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo unakuta ni vitu viwili tofauti, na yote hayo inatokana ni ubinafsi. Alafu kingine kinakuja ni uwezeshwaji wa vijana katika soko zima la ajira, na yote hiyo inatakiwa ni changamoto inakuja kutokana na viongozi wa ngazi ya juu, huwa wanatakiwa waliangalia hili swala kuhusu swala zima na nini. Leo hii hata mtu anaweza akasema VETA amesomea masuala ya umeme, lakini changamoto inakuja viwanda vya kutengeneza vifaa vya umeme hakuna. Sasa leo hii amesoma, inakuwa ni ngumu. Leo unakuta mtu kasomea udaktari anaenda kufanya kazi ambayo sio ile ya taaluma yake na watu, mtu ambaye amesomea hajasomea udaktari anapelekwa katika taaluma ambayo sio ile. Yule unaweza pale ukatengeneza bomu ambalo isio stahiki. Kifanyike ni serikali kuangalia swala zima ya wale vijana waliokuwa mavioni na wale ambao nani. Kuna kuja mfano, kuna vijana wengi wamehitimu lakini soko lao limekuwa ligumu, ndio maana naamua mtu kujiajiri. Kwanza niangalie kabla ya kubadilisha mfumo, niangalie watu wanaenda katika soko gani la ajira. Unaweza ukabadilisha mfumo wa elimu, kumbe tutakuwa bado tuko pale pale katika nani. Sasa hivi ni teknoloji, kwa sababu unaweza ukabadilisha mfumo ukalazimisha watu waende wakasomee kilimo. Kilimo bila elimu ya kilimo inakuwa ni ngumu. Ni hivyo. Kwa hiyo inatakiwa kama ambao viongozi walikopo wanatakiwa wapite mavioni, waangalie watu ambao idadi ya watu waliosomea vile vitu, wale wawatengenezee ajira zile ambazo mtu akitoka kumaliza chuo anakujua kabisa mimi naenda pale.
Naenda kufanya kazi ile, au la, mimi nikitoka hapa nitakuwa ni dereva au nitakuwa ni nani? Umeona? Na kuna kipindi mtu alofeli form 4 ndo anaambiwa nenda kasome nursing, nenda polisi, nenda wapi.
Kwa kweli jibu ni hapana, na kwa sababu watu wengi wamekuwa wakifanya kazi ambazo sizo ambazo wamepata katika darasa. Ukizingatia sasa hivi kuna vijana wengi ambao hawana ajira, wamefanya kujiajiri. Na wamejiajiri, na ajira ambazo wanajiajiri sizo zile ambazo wamesomea darasani moja kwa moja. Kwa sababu utaona kuna vijana wametoka vyuoni wameingia mtaani, kazi hakuna, hawajapata kazi kutoka serikalini kama walivyokuwa wanategemea au mashirika binafsi, na hawezi kukaa nyumbani moja kwa moja wataingia mtaani kupambana. Kwa mtaani kwa muda huu, kwa miaka hivi karibuni pamekuwa na wimbi la wasomi wengi sana, ambao kila mwaka vyuo vinazalisha wanafunzi wengi, wasomi wengi kutoka kwenye vyuo mbalimbali nchini. Kwa unakuta ajira zinazotoka ni chache kuliko wahitimu ambao wamehitimu kutoka vyuoni. Tanzania saa hizi inatakiwa tufike mahala elimu wanazozitoa ziendane na hali halisi za maisha za mtaani. Wasiishie kufundisha mitaala ya kikoloni wakati tuna maisha halisi baada ya kusoma vyuoni au mashuleni. Ukiangalia kwa nchi zilizoendelea, sasa kwa mfano kwa China, ukienda katika shule za Wachina hutakuta wanafunzi wanajifunza mambo ya historical, si mambo gani gani, watajifunza ni sayansi kwa vitendo, kwamba kila anachofundishwa darasani baada ya kumaliza shule unakuta ameenda kuanzisha kitu chake mtaani. Kila anacho apply shuleni ndicho anachoenda ku apply mtaani. Lakini ukiangalia vijana wengi saizi wamesoma vyuoni nini na nini, lakini ukiingia mtaani kuna bodaboda, madereva, wafanya udalali, winga Kariakoo, ni wasomi wale. Na ukiwauliza unakuta wana madigrii yao wamekaa kichwani na masters ziko kichwani tu zimetulia pale. I say kuna mambo mawili katika hii dunia. Kuna ujuzi na kuna talent. Hivyo ni vitu pekee ambavyo vinaweza kumtoa binadamu yote kimaisha. Ila elimu ni mfumo tu. Umemaliza chuo, umeapply, umepata kitu kidogo na umepata nafasi, umeenda kuajiriwa, utategemea mshahara wako ule ule mpaka unapoenda kustaafu. Lakini kwa mtu mwenye talent na ujuzi, nahisi ni watu pekee ambao wanakuwaga succeed, wanakuwa success. Katika mitaala ya elimu kwa kweli tungebezi sana katika ujuzi. Kuwapa pamoja na elimu ambayo wanatoa mashuleni, sio mbaya kuendelea kutoa ile elimu, lakini pawe na kozi ambazo zitawezesha mtu akitoka shuleni aanzishe kitu fulani fulani. Hivi naweza nikauliza hata watazamaji, mtu anayotoka VETA na mtu anayotoka fresh kutoka chuo ama college, unajua mtu wa VETA anaweza kawini faster kuliko mtu wa college, kwa sababu mtu wa VETA tayari amepewa elimu ya duniani, kasomea fundi garage, garage ziko nyingi, ataingia kwenye garage, atajiunga pale. Kwa hiyo bidii yake ndio wateja wake watawapata tu. Akiwini pale kwenye garage ya mtu fulani, anaweza kafungua sehemu yake, mikopo inatolewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza kaanzisha kitu chake mwenyewe binafsi na akaajiri watu wengine wengi tu ndani yake pale. Tofauti sasa na yule ambao ametoka shuleni, atangojea ajira watangaze, kuja kuajiriwa saizi ni kazi vile vile. Sio rahisi kama mnavyodhani. Kwa kweli maanake ukiangalia enzi hizo za kaka zetu, sio enzi nyingi sana, enzi hizo kidogo, miaka kuanzia kama 2010 kwenda nyuma nyuma huku, watu wengi walikuwa wakitoka chuoni, fresh from chuo, ukiingia mtaani ukai sana, unakaa kidogo tu, ajira zinatangazwa, mtu anapata kazi anaingia. Ni kwa sababu kipindi hicho hapakuwa na wasomi wengi kama tulionao kwa muda huu. Sasa hivi wasomi ni wengi sana. Hawa wasomi wanahitaji kufanya kazi wapate mishahara, maisha mengine yaendelee. Lakini kuna swala la ujuzi, kwa kweli ni kitu ambacho serikali kimetunyima.
Ujuzi wametunyima, wametupa elimu lakini hawajatupa ujuzi wa kuingia nao mtaani.
Elimu wanayosoma sasa hivi, wanasoma elimu bila kusomea ujuzi wa aina yoyote. Kwa kweli wanafeli, kwa sababu mtu unamkuta anasoma muda mwingi na anamaliza masomo, mwisho wa siku anakuwa anatembea tu mtaani, lakini amesoma, unaambiwa huyu kamaliza form 4, huyu kamaliza 6, si ndio? Lakini bado anazurura tu mtaani, hana shughuli yoyote ambayo anaifanya. Hapo hapo utamkuta mtu ambaye amekwenda kusomea fani yake, amesomea ujuzi wa aina yoyote tu, ukamkuta anatoboa kwa mapema kulikoni na yule ambaye ameng'ang'ania katika kusoma kwa muda mrefu bila kusomea fani ya aina yoyote. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba kwa sasa kama serikali kama serikali na wizara kama wizara naliona hili, mimi ninachokiona naona ni kwamba wabadilishe hii mitaala yao, kwamba watu waanze kusomea fani zao kuanzia labda darasa la tatu au kuanzia hata darasa la kwanza kabisa chekechea, ndio waanze tu kwa labda kuwatambulisha kwamba huyu anasoma ajue kusoma na kuandika. Lakini kuanzia darasa la kwanza watoto wote wangesoma fani zao, kwa sababu akishafika hata darasa la sita, hata kama hajaweza kuendelea kutokana na maisha ya kibongo, huyo mtoto atakuwa na uwezo wake na ana fani yake ambayo amejisomea, na anapomaliza shule ana uwezo wa kwenda mtaani na kufanya jambo lolote. Mwisho wa siku kutokuwa na hilo, unakuta vijana wengi wanakuwa jobless, anakaa anakuambia hakuna kazi, nchi haina ajira, haina nini, wakati hana fani. Kumbe kama angekuwa na fani yake ambayo angelengwa nayo kuanzia mapema, yeye yule asingekuwa na tabu. Unakuta vijana wengi sasa hivi wanang'ang'ania kazi awe yeye labda yeye ni bodaboda, ile pia ni jobless, kwa sababu ile sio kazi rasmi. Zipo fani ambazo mtoto anaweza akasoma mpaka akafika hatua akimaliza masomo yake anaweza hata yeye mwenyewe kujiajiri. Mimi naona maoni yangu ni kwamba kama inawezekana watoto waanze kusoma fani zao kuanzia elimu ya msingi. Wanaposoma msingi wasome elimu, wachanganye, wafanye hili, lakini mwisho wa siku wale watoto wasomee fani zao. Mimi kwa kweli hilo nilikuwa na mawazo nalo, kama nimepata nafasi ya kulizungumza ni kwamba serikali watizame hilo kwa ajili ya kujenga kizazi cha leo na kesho na kesho kutwa, kwa sababu mwisho wa siku vijana tunaona wanakuwa ni unasema ni wavivu, lakini hawajui waende wapi. Unaweza ukaona ni wavivu hawezi kufanya jambo, lakini hatuelewi kwamba hawajielewi kwamba aende wapi. Ukimwambia kijana kafanye kitu fulani, unaweza kumwambia kijana hata nenda kauze machungwa, akakwambia mimi siwezi kuuza machungwa, nina elimu yangu. Wakati kumbe wakati huo angekuwa anajiajiri na kupata hela. Sasa kweli ukimtizama amesoma sana, amesoma miaka mingi, anakuja leo unamkuta anauza machungwa, akwambia hapana. Sasa tulitazame hili kwa kweli kwa upande wa serikali na wizara na nchi yetu ya Tanzania.
Elimu kwa sasa hivi yani na kuzingania na kulinganisha yani na changamoto za mazingira inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu tulivyo watu tukilinganisha zamani na sasa hivi, watu walikuwa fikra zinakuja kwamba mtu akisoma tu mwanzo kwamba anaweza kupata ajira, lakini sasa hivi imekuwa ngumu kutokana mtu akisoma yani kwa mwanzo na sasa hivi imekuwa ngumu kutokana mtu akisoma zile ajira zenyewe zimekuwa ni ngumu kupatikana. Sasa mtu hawezi kutumia ile elimu yake kuja kuifanya kwamba ndio mtaji wake katika jamii. Sasa inakuwa ni ngumu sana kwa elimu sasa hivi kuwasaidia watu katika jamii. Kwa sasa hivi kinachofanyika, kinachotakikana watu ni kuitumia ile elimu walikuwa nayo kujiendeleza kiuchumi, yani kwamba kutafuta kujiajiri wenyewe. Vijana wanatakiwa ukisoma, ukiwa umesoma ukimaliza, yani ile elimu uliyosomea yani itakiwa iwe ndio kikwazo cha kujikwamua kupata ajira, ili watu iwe sawa sawa kati aliyosoma na kaajiriwa na ambaye hajasoma hajaajiriwa kwenye jamii. Mimi ningekuwa na nafasi katika uongozi wa elimu ningebadilisha kwanza. Sasa hivi watu wangekuwa wanasomea sana kuhusiana na masuala ya fani kuliko kukusanyisha baadhi ya masomo kuwa mengi, ndio inasababisha kwamba mtu akija kimtaani anashindwa ajue afanya nini. Lakini tungekuwa tunalenga katika lengo maalum, yani lengo moja, yani kwamba sisi tunatoka hapo unasoma hapa, mimi hapa ni fundi, kwamba ningelikuwa nimesomeshwa toka mwanzo kwamba ni katika ufundi, yani toka naanza ngazi ya chini, ingelikuwa ni wepesi watu kujikwamua kimaisha kuliko kwamba mtu anasoma mrundo wa masomo alafu akifika juu kwamba hajui anafanya kitu gani. Ndio inakuwa vijana wengi wanakuwa mtaani wanashindwa kujikwamua katika maisha, na kiuko wakitegemea elimu, na elimu imekuwa ni ugumu katika upande wake.
Naam, hayo ni yalikuwa maoni ya ndugu zetu. Wao wameelezea kwa upande wao kuhusiana na swala zima la elimu na maisha halisi ama uhalisia wa maisha ya wasomi wetu baada ya kumaliza vyuo. Bado tunaye hapa Dr. Suleiman Mpuhu tukizungumza kuhusiana na mada nzima kuhusiana na elimu na maisha halisia. Dr., kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize hapa. Dr., hivi sasa watu wanafananisha mitaala ya elimu ya Tanzania na elimu ya nje ya nchi wenzetu. Mfano nchi za magharibi, kijana akiwa mdogo anaangaliwa kabisa huyu kijana yeye ni mbobezi katika eneo gani, na anapelekwa katika eneo ambalo yeye ni mbobezi. Ndani ya miaka michache tu anakuwa tayari vizuri katika eneo hilo. Ukija katika mtaala wetu wa elimu ambao kijana anakaa takriban miaka 10 na kitu, 16, 10 na ngapi, mpaka anamaliza kusoma na miaka 20, 25, 24 ndo amemaliza shule, ni muda mrefu sana. Na bado akirudi hawezi kukileta katika utendaji kile alichokisomea shuleni. Moja kati ya tatizo kubwa sana. Wako vijana wengi hapa pia tushakupokea vijana wa field ambao wanasomea taaluma hii, lakini akija hapa hana ambacho anachokijua, na field nyingine na taaluma nyingine kama hizo. Je, mitaala yetu kuna mahala ambapo imekosea? Tunasoma sana theory kuliko vitendo,
Sasa unajua swala la mitaala ni swala kidogo, swala mtambuka. Ni sana swala mtambuka, sio naeleweka. Hivi watu wa mtaala wataelewa swala mtambuka?
Naelewa.
Yaani ni swala, yani ni swala mtambuka.
Ulifafanue sasa hii tu.
Ni swala ambalo yani sio kiuchumi tunasema ceteris paribus. Yaani si kwamba litabaki kuwa constant kwamba limesimama tu mtaala ni huu tu.
kwamba halitobadilika.
Nadhani watu wa mitaala na umekuwa ni wasikivu na serikali pia imekuwa ni sikivu. Hawa watu unaona mtaani na mazungumzo, kwa sababu hii swala la kufahamu mambo yaliyoko kwenye nchi za magharibi ukiwa ndani ya nchi yako pia limepeleka msukumo mkubwa kubadilisha mitaala ili kuendana na uhalisia. Kimsingi kwa kweli ni kuunge mkono. Mimi niko na wewe kabisa. Tumeanza Tanzania historia, ukienda la kwanza unapimwa kwa mkono. Mkono unafika unavuka huko. Maana yake mimi mwenyewe naona nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 10 sio 11. Mbali sana.
Parefu.
Ndio nimeanza darasa la kwanza. Lakini nakati mimi katika kusoma kwangu nimekutana na Mjerumani mmoja alikuwa na miaka 23. Yupo Tanzania. Naambia bana, wewe 23 huko Tanzania umewezaje kuja? Kwa sababu sisi ni ngumu kama wazazi wako hawana nafasi sana, labda serikalini tunasema hivyo, hawana uwezo kiuchumi. Mimi kwenda Ulaya peke yangu tu hivi inakuwa kidogo
Shughuli.
Lakini kijana wa Kijerumani yuko Tanzania na miaka 23.
ngumu. Yuko Tanzania miaka 23, nikamuuliza bana vipi? Akasema ndio, mimi nimefukuzwa nyumbani nilikuwa na umri wa miaka 18.
Amefukuzwa.
Si kama kufukuzwa, aliambia ukikaa nyumbani kuna kitu kinaitwa cost sharing.
Sio kama kufukuzwa, yani
Kama ni nyumba utachangia, maji utachangia, umeme utachangia, kwa sababu umeandika mwenyewe kwenye katiba kwamba utu uzima unaanzia miaka 10 na ngapi?
utachangia. Wenzetu wana utaratibu huo, miaka 18
8.
Sasa chukua kijana wa Kitanzania miaka 18 kama mnaye nyumbani, au akae nyumbani achangie chakula, achangie umeme, achangie kila kitu, ataweza?
mfukuze nyumbani. Hawezi. Hawezi. Hawezi.
Haipo hiyo, haipo.
Sasa maana yake sasa wao wana mfumo gani wa kibinadamu unaofanya waepuke hilo, sisi tusiuweze? Ndio maana na sisi kidogo kwa sasa unaweza kuona vijana wadogo kabisa miaka 13, 12 anamaliza darasa la 7. Kwa miaka 16 ashamaliza form 4. Adhuru miaka 18, 19 mpaka 20 hapa ameshamaliza chuo kikuu, kishaweza kujiajiri. Kwa ndugu yangu pia ni daktari, ameenda China akiwa na miaka 35 kusoma PhD. Akaonekana yeye ni mzee kati ya wale wasomi.
Mzee.
Wanamcheka. The old man, unacheka. Yaani mpaka wanaongea na Kichina kwa kumcheka. Mbona wewe ni mzee kuja kusoma PhD ya nini? Miaka 35.
Na 8.
Wakati ni watoto wadogo kule wanasoma.
Wakati kule mtu mwenye umri mkubwa anasoma PhD ana miaka 29. Sasa kwa miaka 29 hata hajawa na familia.
Miaka 29 bado kabisa.
Si sahihi, sio sahihi. Sasa huwezi kusema kama kweli mitaala kuna sehemu fulani inaweza ikawa namna hiyo. Sijui kama kulikuwa na nguvu gani. Ila sasa hivi wamebadilisha kidogo
Of course tupongeze pia serikali kwa juhudi zao. Tunaona saizi hata katika mitaala ya kuanzia elimu ya msingi wameongeza masomo kama vile ya stadi za kazi na amali na ujasiriamali pia umeongezwa.
kabisa. Kabisa. Ujasiriamali. Sasa hilo kwanza hapo hapo ni kusimamisha kidogo.
Ndio.
Ina maana gani? Kwa nini tumeingiza form 1 au shule ya msingi asome ujasiriamali?
Masomo ya ujasiriamali.
Na mimi mwenyewe nafundisha ujasiriamali katika shule za awali hizi za sekondari.
Ndio.
Kwanza form 1 kwa nini asome ujasiriamali? Kwa sababu sasa aelewe kazi hizi ambazo wanazifanya kina mama ntilie, sio kina mama mboga mboga, ni kazi kama kazi zingine.
Nyingine hiyo nzuri.
Asikariri kwa mimi niliyosoma sipasi kupata zile kazi. Tusio selective, tusichague nini kazi.
Tusichague kazi. Unaona tija katika hili?
Sasa wakati mwingine ni mindset. Yaani bado watu ambao wanaamini kwamba ukisoma huwezi kufanya kazi za namna hii bado wapo.
Manake hiyo ni akili yako utavoiseti wewe.
Tunaendelea tu vyombo vya habari kama hivi kuzungumzia, jamani, kazi ni nini?
Mm. Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Sasa dokta, kuna swala moja labda pengine uchaguzi wa fani,
Naam.
Mm.
pengine hili naliona ni changamoto pia. Yaani kuna baadhi ya fani inaonekana kama kupata ajira ni ngumu sana, lakini kuna fani nyingine ukimaliza tu kusoma chuo basi uhakika wa kazi unao. Hili swala nalo kwenye uchaguzi wa fani lina nafasi gani?
Swala linaingia na swala ambalo niliulizwa huku.
Mm.
Kuna swala aliniuliza mzungumzaji hapa. Naona linaendana na hilo kuhusu
Ninafanya.
Ndio.
ubovu wa je, vyuo vikuu vinatumia nadharia tu, yaani vibezi kwenye theory.
Wa mitaala. Mm. Katika nadharia peke yake. Ndio.
Kwa theory hapo uchaguzi wa fani na nadharia vyote vipi hivyo?
Wafani.
Labda tumekosea kuchagua fani. Si sawa?
Mm.
Kwanza tuzungumze, hatuwezi kuzungumza ajira bila kinachokufanya uipate ile ajira kuwa nacho. Sio kama naeleweka vizuri?
Ambacho ni ujuzi au maarifa.
Yaani huwezi kuzungumzia ajira na kitu ambacho kitakufanya upate ile ajira hunacho.
Mm.
Kwa mfano, hivi waandishi habari, yani bado mimi nachagua fani. Hivi waandishi habari una ajira? Sasa waandishi habari unao?
Ajira zipo lakini umnazo?
Sasa hivi walimu kwani sasa hivi walimu nalipa? Sasa walimu unao? Tunakuuliza mwanzo. Hivi niende engineer, hivi kuna kazi kwenye engineer? Engineer unao? Sasa kama bado unachagua fani ni ngumu sana. Na kimsingi kwa kweli nikubali, uchaguzi pia wa fani ni tatizo kubwa kwa sababu hatuna kitu kinaitwa mentorship. Yaani mentorship lazima upate watu mwongozo.
Mtoto ujue unaenda kusoma nini.
Mwanzoni kabisa unaenda kusoma ni mwanzoni. Kuna swali pia nilipewa hapo.
Mm. Wenzetu wanajua mapema.
Wenzetu wa magharibi wanaanza mapema.
Mapema.
Hayo yote maswali matatu yameshikamana.
Mm, mm. Mm.
Uchaguzi wa fani,
Mm. Nadharia.
nadharia, chuo vikuu vinafundisha nadharia tu, na nini hiyo nyingine?
Mm, mm, mm.
Uchaguzi wa nani mapema?
Mm.
Na huo sasa kwanza mapema
Kwanza mapema.
Mapema.
mtoto umold, kama ni mtoto kama ni mtu wa mpira kwenye mpira, kama ni mtu wa huko, kama ni mtu engineer kule.
Kujua fani yake mapema. Mm.
Unaona kuanzia udogo. Nadhani tutafika. Nadhani huko, nadhani serikali watakuwa wanachakata. Tunaweza tukafanya, wameanza saizi na ile swala la biashara, lakini na lenyewe pia nadhani baadaye tutapata
Mm. Mm.
Mfalme, mimi nimepata kuona clip,
balance
Ndio.
nadhani kwa TikTok, watoto wa Kichina wanafundishwa kunyoa. I said, ni wadogo, wameshika
Mm. Mm. Mashine.
kabisa.
mashine na kichwa cha bandia, wanafundisha namna ya kukata, kuchonga.
Wananyoa. Sasa unaiona hiyo? Kwa huko unaona kinyozi sio kazi. Unaona sasa?
Mm, mm.
Kinyozi ni kazi ya mtu
Aliyofeli maisha.
aliyofeli maisha.
Ndio feli maisha.
Lakini sio kweli. Mimi pia nimeona watoto wa Kikorea miaka 10, 11 wakitengeneza saa.
Mm, mm, mm. Eh. Ndio hiyo ambayo mimi nataka kuizungumzia, wako busy wanatengeneza.
Hizi nguo unaivaa ukivaa hiyo namna imependeza kweli saa
11 ambao
Mm,
11.
sisi fundi saa hapa
mm.
Ni mtu ambaye hakusoma.
Tanzania hakusoma kabisa.
Unaona unamwona kama nini?
Eh.
Lakini wala wamfundishwa saa. So, unaona utofauti?
Nakuelewa.
Utofauti huko namna hiyo. Yaani tuko tofauti kidogo. Kwa vitu ambavyo sisi huku tukivaa ni watu wazima, tunafurahi, anavivaa mtu mwenye hadhi. Watoto ndio wafani wanatengeneza. Wanafundishwa kutengeneza. Kuna sisi inabidi tuwe namna hiyo. Sasa inakuwa ngumu kidogo na ni ngumu sana. Yaani ukitazama kwa mfano uchakataji wa maji viwandani.
Mm.
Sasa tuna maji ya Dasani na tuna maji si ya maji au Uhai, si Azam, si nini, si GSM, si maji mbalimbali.
Uhai. Mm. Mm.
Je, uchakataji wa maji huu unafanyikaje? Hawa watoto wa shule ya msingi wakifundishwa practical namna kuchakata maji, kwani wanashika kwa mikono? Si vifaa?
Mm.
Wanaweza hawawezi?
Wanaweza.
Sasa kwa nini tusifundishe hivyo? Hivyo sasa nadhani ndio swala la msingi. Kwa kama unachakata maji, bado watoto wa shule ya msingi wana uwezo kuchakata yale maji. Bado watoto sekondari wana uwezo, lakini unaacha. Mimi nikimaliza chuo kikuu nimesoma engineering au nimesoma water au nimesoma nini, ndio naenda kufanya practice nisha kwa mtu mzima.
Nakutana nacho kwa mara ya kwanza.
Sasa utaona kama sijui.
Mm.
Of course, ila lazima utaona tu naye
Mimi sijui. Kidogo bora kidogo hata upande wa waandishi wa habari. Mtu anaweza kaja hapa kweli kama ulivyosema mapema, ni swali pia nililihifadhi kama bana hawajui cha kufanya.
Mm. Mm.
Kwa sababu hapa ndio maana vyuo vikuu mtaalamu waruhusu bana, huu muda wa miezi 3 toka nenda African TV. Ni sehemu ya nini?
Mm.
Ya masomo.
ya
Mm.
Kwa hatuwezi kudharau mtaala wao, kwa sababu wao ndio wameruhusu kuja hapa.
kujifunza.
Kuja.
Na wamekuja pakiwa ni zero, zero brain kuhusu nini? Practical. Ila kule theory, kwa sababu kule darasani nini?
Mm.
Ni theory.
Ni theory peke yake.
Kweli theory, na kwenye research yangu pale wameeleza sana kama athari ya vyuo vikuu ni nadharia tupu.
Mm.
Lakini kwa upande wa pili ukiona vyuo vikuu huwezi kumiliki soko ya waandishi habari, soko la ukawa na maduka wao wenyewe ili ufanye practice madukani. Hakuna maabara ya biashara. Kama vile mtu wa engineer sana maabara, mtu wa afya sana maabara.
Mm.
Haya sasa mimi nafundisha entrepreneurship na maabara gani?
Kama mambo.
Maabara si soko. Na soko na mimi pale nimepiga Tai, suti, ni natoa lecture pale na ka kompyuta kangu pale.
Nenda sokoni.
Kwani niko Kariakoo?
Hapana.
Mm.
Toka nenda Kariakoo. Haya sasa mimi niko pale nafundisha waandishi wa habari, sina TV. TV iko wapi? Africa TV. Kwa bwana wewe nenda Africa TV ukasome.
Mm.
Kama ingekuwa kule tunamiliki hivyo vitu, kuna maabara ya kufanya waandishi wa habari wakiwa chuo.
Kwa hiyo mwalimu, kuna kitu hapo unataka kukisema kwamba katika kila fani ambayo inafundishwa walau tuwe na vituo vya kufanya mafunzo kwa vitendo katika kila fani, ni muhimu sana.
Na sasa ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa vile ambavyo vinaruhusu, lakini ndio maana pia kuna kujifunza kwa vitendo. Miezi mitatu wanafunzi wanatoka vyuo wanaingia mtaani.
Mwalimu, hapa hapo umeibua swali lingine wakati unatoa maelezo yako, swali ambalo liliibua ni swali la walimu.
Ndio. Sawa.
Wakati mimi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna mwalimu mmoja, sitasema anaitwa nani wala alikuwa anatufundisha nini, lakini kulikuwa kuna watu wakizungumza maneno, watu wakisema kwamba mwalimu mwenyewe hana huo ujuzi ambao yeye anatufundisha.
Sawa, sahihi, sahihi. Sahihi.
Unakuta mwalimu labda anafundisha somo la biashara kwa mfano, lakini hajawahi hata hajawahi, yani hajui hata biashara inafanyaje.
Hajawahi. Sahihi sahihi. Na nimekutana nayo kama mmoja wale graduate nilikuwa na wahoji, vipi wewe unaweza kujiajiri?
Mm.
Sasa nitajiajiri wakati mwalimu mwenyewe hajui hata kuuza.
Mwalimu ambaye anafundisha kujiajiri hajui namna ya
Yaani
Hata nyanya
kujiajiri.
hajui
hajawahi kuuza skuli.
Yeye alafu anakufundisha wewe kuuza.
kuuza. Unaona?
Mwalimu pia hii pia ni tatizo hili.
Ni lakini nimekutana pia na doctor na mtu mwingine ambaye ni lecturer. Akasema mimi nilipokuwa nasoma nilikuwa nimeazimia nikimaliza niwe na kampuni yangu. Lakini bana sijui hata wazo lilifia wapi bana.
Ikaje?
Nimemaliza tu chuo mpaka leo nimeajiriwa hapa ni lecturer, lakini mambo ya kampuni, wazo la kampuni nilifuta kabisa. Hata sijui nilifutafutikaje.
Mm. Mm.
Yaani aise, kumbe ukiingia kule kwa kuanzisha haya mambo ya biashara, hiyo ni fani nyingine. Kwa ndio wanasema hiyo ni elimu nyingine, lazima ukajifunze kwa watu waliofanikiwa ili upate
Nyingine. Ayubu,
Sawa.
experience.
tutakupa nafasi moja ya kumalizia afu tutauliza swali la mwisho.
Sawa. Kwa kumalizia, Dokta, kwanza tukushukuru binafsi, kuna mengi tumeweza kujifunza.
Ndio.
Mimi langu la mwisho pengine sasa uzungumze na wapo wasomi ambao wako nyumbani hivi sasa na wanasikia aibu kutokana na elimu yao kuchoma walau mahindi kama ulivyosema, lakini pia jamii wote kwa pamoja wajumlishe.
Sahihi. Kabisa kabisa.
Ipo jamii ambayo inamchukulia msomi ni mtu ambaye lazima awe tajiri, lazima awe na pesa.
Au na pesa, au na kazi nzuri.
Akionekana msomi anasukuma mkokoteni, kwao ni vigenge. Hebu tafadhali daktari, kupitia kamera za Africa TV.
Sahihi sana. Kwanza kupitia hilo nakushukuru sana kwa hilo swali.
Mm, mm,
Kwanza jamii kulichukulia hivi kumepelekea wale waliosoma wenye walipata fursa wengine kuwa tuseme kama sio majambazi ni wala rushwa wakubwa.
mm.
Kupatikana ufisadi ni kwa sababu mtu anataka watu wamuone kama ana hadhi katika jamii.
Sahihi.
Anaona kazi unaifanya hii kazi yangu mimi ya kupata 600,000 500,000 mpaka watu waje na gari na nini lini, akipata
Sio leo, nitachelewa sana.
Nitachelewa sana.
sehemu ya kupiga anaona hapa siwezi kukamatwa, anachungulia kule, anakuja anapiga.
Anapiga.
Sasa kama msomi anakuwa ni mtu wa hivyo, unaona ilivyokaa. Imradi jamii muone kama ni mtu mwenye hadhi na amesoma.
Kwa ndio maana tunatengeneza mafisadi kutokana na
Mm.
Na
Na hizo nadharia.
nadharia.
hizi nadharia za mindset.
Mm.
Kwanza nizungumze jamii kwanza, wazazi waliosoma, ambao hawakusoma, wakufunzi, wasiokuwa wakufunzi, wote kwa ujumla, viongozi na serikali. Kwanza tuzungumze, tuwe makini sana jamani. Habari ya elimu na habari ya kazi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Mm.
Kazi yoyote inayokuingiza kipato cha halali, hiyo ni kazi njema na nzuri, unapaswa kuifanya. Haijalishi ni kazi aina gani. Kwa mfano, kuna wakati fulani hivi mimi nilipokuwa mdogo, kwenda kufanya mtihani darasa la 7 zamani, nilikuwa sina viatu. Sasa nilipozima viatu kuvaa kwenda kufanya mtihani, nilikuwa napita porini porini, watu wasinione. Naona aibu. Yaani
Sababu lazima viatu
Ah.
wote nimevaa viatu kwa mara ya kwanza, watu watanionaje?
ambavyo sio
Bora saa hizi kidogo mtoto mdogo anavaa viatu.
Ah.
anavaa viatu.
Viatu.
Sasa pia mimi ambaye nimesoma, kwanza kazi ambao watu ambao hawakusoma wanaifanya, unachungulia kule kama vile mwizi hivi. Nitafanyaje?
Mm.
Nitafanyaje hapa?
Mm.
Watu ukicheka nachoma mahindi hapa. Yaani mpaka mtu ukifika, mtu anaweza kavaa kofia, anafunika sura kidogo.
Unajibagua wewe mwenyewe kwanza, unajinyanyapaa.
Fulani, yaani mwenyewe unajidharau. Na kati ile ni kazi na kuingiza nini?
Mm. Kipato.
Kipato. Kwa nizungumze, kazi ni kazi. Hupaswi kujificha wala kuiacha wala kutokuithamini, isipokuwa iboreshe iwe katika viwango vya hali ya juu.
Dokta, asante sana.
Asante sana.
Mimi nilikuwa sina tena la kuongeza, nadhani umelijibu vizuri swala la ndugu yangu Ayub na tutosheke na hayo. Matumaini yangu pia mtazamaji ameweza kustafidi katika yale mengi mazuri ambayo yamezungumzwa kutoka kwako. Allah kulipe kila la kheri.
Amin. Amin.
Ndivyo hivyo ambavyo tunatamatisha Lenzi kwa siku hii ya leo, lakini bado tuko na wewe, usiondoke. Baada ya Lenzi, Focus inafuata. Naam, kama ndo kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Darubini. Tumetamatisha kwa Lenzi na lile ambalo tumelizungumza ni miongoni mwa vitu vya msingi sana. Matumaini yetu ya kwamba umejifunza vizuri na tumerejea tena Hivi sasa ni wasaa mzuri kabisa wa Focus. Ndani ya Focus liko jambo leo ambalo tutakwenda kuliangalia kwa undani wake, tukifocus nalo kwa kina zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinawakumba vijana wengi, hasa vijana wa Kiislamu, ni kutokusimamia misingi au kutokuwa na misingi kabisa. Sasa je, wewe kama kijana wa Kiislamu unafahamu vipaumbele vyako ni vipi, ama ni misingi gani ambayo unatakiwa kuisimamia? Karibu sana, ungane nasi hivi sasa. Tuko na brother Atwau Nyumba, tuko naye hapa tukizungumza kuhusiana na vipaumbele kwa vijana wa Kiislamu. Langu jina ni Ali Mfaume, niko na partner Ayubu Mgema.
Kwanza Mfaume, hao unawaambia hata neno vipaumbele yenyewe wanaelewa?
Nini maana ya vipaumbele?
Yani inawezekana unazungumza na mtu ndio hilo neno kwanza linamshtua. Kipaumbele.
Kumbe natakiwa niwe na kipaumbele.
Na ni kijana wa Kiislamu, swala tano, mashallah, ana nidhamu nzuri, lakini ile kipaumbele yenyewe hafahamu. Lakini kwa vile tunaye mtaalamu hapa brother, anaweza kutusaidia leo na tunategemea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kipindi hiki kiweze kuleta faida kwako na kwetu ambao tupo hapa katika studio. Brother Twau, tunazungumzia vipaumbele kwa vijana, hususan vijana wa Kiislamu. Lakini nimemuuliza Mfaume, inawezekana hata vipaumbele vyenyewe hatuvifahamu.
Hatuvijui.
Tunapozungumza vipaumbele kwa kijana wa Kiislamu, ili neno vipaumbele tupigie mstari katika nini? Kama kuna mtu ana peni na karatasi, aanze kwa kipi katika anwani, alafu ndo tuingie katika ambao yapo ndani yake.
Tunapozungumza maana ya vipaumbele, maana yake ni mipango muhimu kuelekea kwenye utekelezaji wa jambo fulani.
Ndio.
Wenyewe wazungu kwenye lugha yao ya kigeni wanasema vision and mission.
Okay.
Yaani una lengo gani litakalo kufikia kwenye kupata kitu fulani. Kwa hiyo hicho, wakati uko katika huo mchakato wa kufikia kwenye kupata hicho kitu, hicho kitu ndo kipaumbele chako. Sasa utaratibu gani utakaotumia kufika kwenye kupata hicho unachokitaka, hivi ndio vipaumbele. Mwandishi mmoja wa vitabu anasema katika maisha ya mwanadamu kuna vitu viwili. Kuna muhimu na haraka. Lakini hii muhimu na haraka pia bado ikaendelea kugawanywa. Kuna matukio ni muhimu na haraka, kuna matukio ni haraka lakini sio muhimu, kuna matukio ni muhimu lakini sio haraka. Kwa hiyo anaenda katika mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia dhana ya vipaumbele, ni dhana ya vitu ambavyo vinakusaidia wewe kwenye kufika kwenye hitimisho fulani ambalo lina msingi. Na nafikiri moja katika mada nzuri ni mada hii, kwa sababu kweli moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo katika jamii ni watu kutokujua nini hasa vipaumbele. Kwa mfano, siku hizi tuna simu.
Ndio.
Siku hizi tuna simu.
Simu.
Inawezekana mtu kwa makusudi akawa ameamua kwenda kusoma. Yaani bwana, mimi huu ni muda wangu wa kwenda kusoma. Labda nimejiwekea dakika 10 tu, lakini baada ya kufika kwenye meza yake ya kusoma, akaweka simu yake pembeni, anashika peni na karatasi tu, akashika simu yake.
Message zimeingia.
Kuangalia ni watu tu fulani huko anapiga stori za umbea, labda pengine mambo yasiyokuwa na msingi, ukajikuta tena kilichokupeleka pale umesahau, ukaanza na yako. Mimi naye rafiki yangu mmoja, tukitaka kwenda sehemu fulani, tanbihi ya kwanza anayompatia simu mfukoni. Yani anaweza kucheza game PS hata barabarani mnatembea, yani akawa anafanya nini?
Anacheza game.
Anacheza PS. Lakini anamwambia sisi tunatakiwa tufike sehemu fulani muda fulani, huu muda ambao unatumia wewe kucheza PS, twende tuwahi, tutapata muda wa kupumzika. Wakati tunapumzika kusubiri tunachotaka, cheza PS yako. Sawa sawa. Kwa hiyo vipaumbele ni kitu muhimu sana kwa vijana wa Kiislamu, na pengine sio tu kwa vijana wa Kiislamu. Pengine vipaumbele ni kwa watu wote, wanadamu wote. Lazima tuwe tuna vipaumbele ili maisha yetu yaweze kwenda katika mstari
Wakati unaelezea ukasema kwamba moja kati ya changamoto tulionayo, kwa maana hiyo kutokuwa na kipaumbele ni changamoto, ni tatizo
kubwa. Siseme tu tatizo ni kubwa. Kwa sababu kama huna kipaumbele maana yake utakuwa hujui nini wewe unafanya huku duniani. Pengine ndio mambo yako yakawa umekaa mtu akamwambia twende huku twende, twende huku twende, twende huku twende. Rafiki yangu mmoja ananiambia dunia ina watu wa aina tatu.
Ndio.
Aina ya kwanza ya watu ni watu wanaofanya mambo yakatokea. Hawa watu wana vipaumbele vya maisha. Aina ya pili ya watu ni watu wanaona mambo yakitokea. Hawa hawataki kujua alifanyaje, ila tu wanaona yametokea. Na aina ya tatu ya watu ni watu ambao hawajui ilikuwaje, yametokeaje, yani wao wako wako tu. Sasa
bendera fata upepo.
Hawa ni zaidi ya bendera, unajua. Kwa sababu kama kundi la kwanza linafanya mambo yakatokea, kwa hiyo wao wanavyo vipaumbele vyao wamejiwekea, ndio maana wakafanya hayo mambo yakafanya nini?
Yakatokea.
Yakatokea. Lakini kundi la pili wao wanashuhudia tu mambo yakitokea.
Ndio.
Utaratibu wa namna gani yalifanywa mpaka yakatokea huwa hauwahusu. Na kundi la tatu ni kundi la watu ambao hawataki kujua kitu chochote. Yaani wao pametokea sawa, hapajatokea sawa, palifanyika sawa, hapakufanyika pia kwao ni sawa, tuna wala hawana tabu.
Asitokee sawa.
Unajuaje vipaumbele na unatengeneza vipi vipaumbele, brother Tom?
Sasa vipaumbele vinategemea uko wapi na unafanya nini.
Yani lazima ujue uko wapi na unafanya nini, hapo ndio unatengeneza vipaumbele. Na hii ndio kanuni ya kwanza kutengeneza vipaumbele, kwa sababu kipaumbele cha mfanyakazi ni tofauti na kipaumbele cha mwanafunzi. Kipaumbele cha baba ni tofauti na kipaumbele cha mtoto. Kwa hiyo uko wapi, unafanya nini, hii sasa ndio itakutengenezea mazingira ya kujua wewe unatengeneza vipaumbele vya namna gani ili ufanye kwa utaratibu gani. Na kwa sababu inatofautiana, lakini ziko principles za umuhimu, yani iko misingi ya umuhimu kwenye kutengeneza vipaumbele. Jambo la kwanza ni uko wapi. Kwa mfano tumetoka huku tulikotoka kuja hapa, kipaumbele chetu ni nini? Sawa sawa, eh? Kitakuwa kwa muda gani? Lazima tujue una muda gani wa kufikia hayo malengo ya hicho kipaumbele ambacho umefanya nini, umejiwekea. Lakini jambo la tatu ni nyenzo. Na nyenzo gani zitakazonisaidia mimi kwenye kufikia yale ambayo mimi nayataka kuwa sehemu ya vipaumbele vyangu. Jambo la nne ni vikwazo, kwa sababu kwenye kila kitu kuna vikwazo ambavyo unaweza ukakutana navyo. Kwa mfano wakati hata nyinyi mnaandaa hichi kipindi kuna changamoto mmekutana nazo, lakini mliangalia namna nzuri ya kuzipita zile changamoto ili mfikie kwenye malengo yako. Na jambo la mwisho ni kupima hatua kwa hatua vile unavyovifanya, kwa sababu malengo yako ya muda mfupi, ya muda mrefu na muda wa kati. Kwa hiyo kuna mambo ya muda mrefu utaratibu wake anataka yaende kidogo kidogo, lakini sasa huu wakati unaenda kidogo kidogo lazima uangalie, je, nimetoka kwenye fezi moja kwenda kwenye fezi ya pili? Yani kwenye hii hatua ya kwanza niliyokuwa naianza nimemaliza kwenda kwenye hatua ya pili. Kwa mfano, kwani mtu akitaka kujenga nyumba hatua ya kwanza ni nini?
Kiwanja.
Hatua ya pili
kuanza na msingi.
Sasa tuanzie kwenye msingi.
Okay.
Palichimbwa msingi imara. Sasa huu msingi unachimbwa katika maeneo gani? Utamchukua engineer atakupeleka site, atakwambia hapa palivyo msingi hapa inabidi uwe futi 5, hapa uwe futi 3, hapa uwe futi 6, hapa pengine hata futi 10 chini hapa ndio nyumba inaweza ikaenda juu ikasimama. Baada hapo utakuja hatua ya kufunga linta, sijui wenyewe wafundi wanaita. Unamwaga ile zege. Maana yake unapima kutoka nilikotoka, nimesimamisha tofali, nimekuja nimefunga linta. Unaendelea mpaka jengo lile lote linakamilika. Kwa hiyo wakati wote huo ulikuwa unafanya tathmini ya wapi umeanza, wapi uliko na wapi unataka kwenda. Sasa hii inakuwa ni kwenye yale mambo ya muda mrefu. Lakini haya mambo ya muda wa kati pia nayo yanahitaji umakini, japo si mkubwa sana kwa sababu yenyewe ni mambo ya muda wa kati. Na haya mambo ya muda mfupi ambayo pengine yanafanywa kwa wiki, siku, yanahitaji muda mwingi kwenye kuya concentrate nayo ili yafanyike kwa muda mfupi yaweze kuleta matunda ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mtu kwa haraka akivizingatia popote pale aliko anaweza kutengeneza vipaumbele vizuri kwenye kumfikishia kufika kwenye kile ambacho yeye anakitaka.
Kuna namna ambavyo muda mwingine kama wanadamu tunaweka vipaumbele alafu hatuvifikii, tunatamani, tunapambana. Mathalan ni utaratibu wa kawaida, unaweza kukuta sehemu mtu ikifika Januari, hata Waislamu pia tupo katika mkumbo huu, hatufuati kalenda zetu, na ni moja kati ya mtihani ambao tunao. Mimi ikifika Disemba natarajia nyumba yangu imeshafika mpaka kwenye bati, lakini kwa bahati mbaya hatufiki katika hivyo vipaumbele ambavyo sisi tunajipa. It's either kwa malengo ambayo tumejiwekea ama vile ambavyo tumetarajiwa haviwi. Nini ambacho tufanye tuhakikishe kwamba ama huyu anatutazama sasa hivi ana vipaumbele vyake na anakusikiliza anasema sawa, lakini kuna mtu kila akipambana kipaumbele chake fanikiwe, brother, akiwi huyu mtu wapi anafeli?
Mwalimu wangu mmoja huwa anapenda kuniambia usibadili wazo, badili mbinu. Kuna wakati tunatumia mbinu ambazo hazileti matunda kwenye jambo hilo hilo. Sasa unaweza kuwa na wazo zuri la kufikia jambo fulani. Kwa mfano uliotoa, labda mipango yako ilikuwa mpaka kufika Disemba nyumba iwe imesimama. Sasa kuna wakati unaweza kukutana na changamoto. Labda kwa mfano fedha ulizokuwa unategemea ni fedha kutoka kwenye mzunguko wako wa kibiashara. Ulikuwa unategemea uingie sokoni ufanye biashara, kwenye ile faida unayoipata uigawanye. Nyingine uipeleke katika matumizi mengine, nyingine uende ukamalizie hiyo nyumba. Lakini sasa bahati mbaya sana ile faida ikashuka. Kwa hiyo faida ikishuka, maana yake inaweza isitengeneze mazingira wewe kuigawanya kwenda katika mzunguko huu ambao unataka. Sasa usibadili lengo la kwamba lazima lengo lako lile la kwamba lazima itakapofika Disemba hiyo nyumba iwe imeisha. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza mazingira sasa ya kutengeneza vyanzo vingine vya mapato ambavyo vitakutengenezea mapato mengine ili uweze kwenda kukamilisha kile kinachotakiwa. Kwa hiyo watu wasio wanabadilisha malengo, wawe wanabadilisha mbinu za namna ya kwenda kuyafikia hayo malengo yake. Hivyo vipaumbele vyake alivyojiwekea, abadilishe mbinu za kufikia, asibadilishe hicho kipaumbele. Labda kama hicho kipaumbele kiwe ni kipaumbele ambacho hakina msingi. Kwa sababu hata vipaumbele viko vipaumbele ambavyo kimsingi haviwezi kutekelezeka kulingana na mazingira Na mazingira uliokuwepo. Kwa mfano, leo wewe unataka uwe na nyumba labda ya milioni 100 tuseme.
Ndio.
Yani kwa mfano huo huo wa nyumba umenunua zako kiwanja huko Chanika, unasema hapa mimi nataka nijenge hekalu hapa. Nimeleta mkandarasi site, amefanya tathmini akagundua bwana, hiyo nyumba unayotaka ili ikamilike ni milioni 100 unahitaji. Lakini wewe pato lako la mwezi kwenye hizo biashara unazotengeneza, utengeneze hata faida ya milioni. Utachukua muda gani wewe kutengeneza hiyo nyumba milioni 100? Kwa hiyo hili ni wazo ambalo hichi ni kipaumbele ambacho hakiwezi kutekelezeka kulingana na mazingira ambayo wewe uko nayo.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo badilisha sasa hicho kipaumbele cha namna hiyo, kibadilishwe kabisa. Kwa maana mimi hapa nilipata vyumba viwili vinanitosha, ambayo kwa hicho kiwango cha faida ya milioni 1 unayotengeneza kwa mwezi unaweza ukagawanya ukatengeneza hiyo nyumba viwili ukaenda kukaa na familia.
Inanitosha. Maana yake kitu ambacho natufundisha hapo pia, vipaumbele vyetu viwe vya uhalisia.
Yes, yani kipaumbele lazima kiwe kina uhalisia. Moja,
Tusitengeneze vitu ambavyo havina uhalisia, vifikiki.
brother, utafanyaje kitu ambacho ni dhahania? Yani kitu kishakuwa dhahania tu, unawezaje kukifanya? Lazima kitu kiwe kinafanyika ndio unaweza ukakifanya.
Tunayo changamoto kubwa sana brother Twabu. Tunahama kidogo kwa sababu kulingana na muda wetu tutakuwa tunagusa vitu vingi. Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo tulionayo hivi sasa katika jamii zetu, na nilisema pale wakati nafungua, ni usasa, utandawazi. Vijana wengi wanataka kuishi katika usasa, lakini kwa bahati mbaya katika kuishi katika usasa kumefanya tukaacha misingi. Dunia ikatubeba zaidi. Sasa mmoja anawezaje kubalance mambo haya? Aishi kwenye dunia yake lakini bado abaki katika misingi yake.
Yes, moja katika vitu vikubwa ni teknolojia. Unajua watu hasa sisi Waislamu, pengine labda kwa sababu hatutaki kusoma dini yetu. Unajua Uislamu umeizungumza sayansi na teknolojia karne ya 6 wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaishi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sayansi na teknolojia development yake, yale maendeleo yake yamekuja kuanzia karne ya 12. Ndio maendeleo ya kwanza ya sayansi na teknolojia. Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye phase ya 3 ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mwalimu wangu chuoni pale Brother Jengo huwa anatuambiaga moja katika vitu ambavyo anatuambia katika lugha rahisi, usistukie maisha.
Maisha.
Usiyastukie maisha. Kwa mfano wote tuulizane hapa, siku tulionunua smartphone yetu ya kwanza, nini tuliweka mwanzo? Kwa wazi tu, yani obvious tuliweka mitandao ya kijamii.
WhatsApp ya kwanza mimi.
Yani lazima tuliweka mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii, lazima mitandao ya kijamii, yeah.
Unatafuta nini kwenye mitandao ya kijamii?
Kuwasiliana.
Ehe, haya. Hiyo ni namna ya kwanza. Sasa ikienda zaidi ya hapo, maana yake utakuwa umetoka nje ya kipaumbele chako. Mi brother, siko kwenye mitandao ya kijamii. Nimejiondoa kwenye mitandao mingi ya kijamii miaka 6 iliyopita nyuma kabisa, na sikushawishi kwamba wewe ujiondoe.
Kabisa. Na umewezaje?
Mitandao gani umejiondoa, upi na upi?
Nina mitandao yote kasoro Twitter na X. Sorry, kasoro WhatsApp na X.
Next.
Twitter hii ya sasa ndio mtandao pekee ambayo niko nayo.
Kwa hiyo Facebook, Instagram,
Nilidelete permanently.
Yani watu kuna
TikTok,
Permanent. Sijawahi kufika TikTok kabisa.
siku ngapi nyuma hiki?
bana bana bana.
Siku ngapi nyuma hizi mitandao ilikosekana, watu wakasema kuna vibonzo ama memes zimetembea kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba kwenye yale mahitaji muhimu ya maisha, sijui chakula, malazi, mavazi, watu wakasema waongeze na mitandao ya kijamii.
Tuliumwa. Tulipungua. Iongezwe na
Sasa nadhani hicho sio kibonzo. Kimsingi huo ni ukweli kwamba kwenye zama hizi tulizokuwa nazo, katika vipaumbele muhimu vya maisha ya mwanadamu ni internet lazima iwepo. Mimi nilikosa internet, ingekuwa inaruhusiwa kuonesha ningeonesha SMS nilikuwa nachat na rafiki yangu. Nilikuwa nahitajika nisome, lakini sina kitabu hicho nyumbani. Hiyo article ilikuwa lazima niipate mtandaoni na sina mtandaoni. Kwa hiyo nikawa nimekosa hiyo huduma. Sasa maendeleo ya sayansi na teknolojia yakitumika vizuri yanakuletea faida. Umewahi kujiuliza walioanzisha hii mitandao walikuwa na malengo gani? Moja, mbili, unaishi hayo malengo? Kwa sababu leo ukifungua account ya Facebook, hatua ya mwisho ni kusign kwamba unakubaliana na term and condition.
Na terms and conditions.
Umezisoma term and conditions zinahusu nini?
Mara nyingi hatusomi.
Moja, mbili. Hii mitandao siku hizi imekuwa ni sehemu kubwa ya watu kupotezea muda. Sasa hivi tukikaa kwa mfano kwenye daladala kutoka hapa kwenda Mbezi, yani ile bismillah, kila mtu ameshachukua simu yake, ta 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 ta, WhatsApp, TikTok, Instagram, Facebook. Na pengine anavyofanya huko havina umuhimu kwa sababu kuna watu kwenye mitandao hii wana generate pesa, kiwango kikubwa sana cha pesa
Yes.
Sahihi.
watu wanatengeneza.
Kweli.
Je, wewe ni unaye generate pesa huko kwenye mtandao wa kijamii? Kama hugenerate pesa kwenye mtandao wa kijamii, jua wewe ndio bidhaa, wewe ndio nini, mteja uliokuwa unakusudiwa.
Wewe ndio unaowapa pesa sasa.
Yaani wewe ndio ulikuwa unakusudiwa. Mwandishi mmoja ameandika kitabu Pumba za Edius. Edius huyu ni Mtanzania mwenzetu. Ameandika kitabu akakiita Pumba Za Edius.
Pumba zake hizo.
Pumba zake. Akazungumzia mtandao wa LinkedIn, Twitter, Facebook, Instagram, namna unavyowatajirisha wamiliki wa hii mitandao. Kwa sababu moja ya kanuni ya mitandao hiyo hutumii mpaka uwe na MB.
Sahihi.
1 GB inauzwaje kwa sasa?
3,000.
3,000, eh?
GB moja inauzwa 3,000. Kuna mtu anakaa GB moja hapa anakaa nayo kwa wiki?
Haifiki.
Hapana.
Kwa hiyo kwa wiki unatumia GB 2, 6,000. Kwa mwezi
Tena brother umempigia mtu wa chini, kuna watu GB wanamaliza ndani ya masaa 3.
Lakini je, hii GB inakuletea nini wewe? Mimi nilijiondoa kwa sababu sikuwa naona ambavyo vinaniletea. Kwa mfano, mtandao mmoja kazi yake ni kuchapisha tu picha. Picha tu. Yani kwa mfano tumekaa zetu hapa tukapiga picha hapa nikaposti.
Piga picha tunaposti.
Then what next? Yani nini napata baada ya hapo? Likes, comments. Wakati nafungua Facebook kwa mara ya kwanza nilikuwa na trauma ile. Unajua sasa hizi imekuwa ni ugonjwa. Likes na comments sasa hivi ni ugonjwa.
Ni ugonjwa ndio.
Yaani mtu anaweza kupost picha akawa
Mbona sipati likes, sipati comments?
Tunaumia.
rafiki yangu mmoja huaga ananiambia kama umeinjika maharage.
Kila saa unachungulia, unaangalia.
Na unaangalia vipi
Kila nani ka likes, nani ka comments. Na ukiona baka masaa 12 haina likes na comments za kutosha, pengine unaweza ukaiondoa
imeshusha chini.
Ukaishusha.
kwenye mtandao ule wa kijamii. Lakini ikiwa na comments na like nyingi, na wewe una engage na wewe sasa pale unafanya mambo.
Unaona hii yenyewe
Kwa hiyo wakati huko huko jiulize unafanya nini. Viko vitu vizuri vya kufanya. Kwa mfano mimi kuna wakati kuna maandiko nataka kuyasoma Facebook, lakini sina Facebook, kwa lazima nikutane na marafiki zangu ambao wana Facebook, waniazime simu zao, niingie kwenye akaunti zao, nipakue hayo hizo article ambazo nataka.
maandiko. Lakini sasa kwa nini usiwe na Facebook account yako ambayo ukaitumia kwa ajili ya kusoma tu maandiko?
Sasa hayo ni madogo. Yaani unajua kwenye taratibu za fani ya sheria ya Uislamu tunapima faida na madhara. Jambo lolote madhara yakiwa ni makubwa kuliko faida, jambo hilo halitakiwi kufanyika.
Yakiwa mengi. Halitakiwi, sahihi.
Jambo lolote likiwa lina faida kubwa kuliko madhara, jambo hilo hufanya. Kwa hiyo kama unajiona uko kwenye mtandao wa kijamii na huna faida yoyote, mimi sikuona faida ya kuwa huko, ndio maana nikashuka nikaondoka. Lakini kama wewe unaona una faida ya wewe kuwa huko, kaa, fanya unayoyafanya huko kwa sababu yanakuletea faida.
Faida.
Mimi nishuhudhurie kabisa. Mke wangu alikuwa ananizuia sana kuingia TikTok. Sikuwa najua kwa nini.
Ndio.
Kwa ubishi wangu nikaamua kuingia TikTok. Mke wangu alikuwa yuko sawa kunizuia nisiingie TikTok.
Baada ya kukutana nao ulikutana nayo.
Sasa unajua mitandao hii ina namna mbili. Kuna watu wanaitumia kwenye namna nzuri, lakini kuna watu wanatumia kwenye namna mbaya.
Nitolee mfano mimi basi. Mimi naitumia kwa namna nzuri.
La.
Sababu nipo biashara zangu mimi naongea mbele ya brother.
Ndio.
Customer zangu wengi wanatokea TikTok.
Ndio.
Wengi atakwambia nimeona video zako TikTok. Wengi 90%.
Sawa. Kwa hiyo maana yake wewe uko katika matumizi mazuri. Huwezi kuondoka
Mazuri na unafanya biashara, huwezi kuondoka.
Alhamdulillah.
na wewe kuumwa hizo
Nimeumwa sana, nilipungua hii kitambi kilishuka mfalme.
Wewe ukaumwa sana
wewe kuumwa ni sawa kwa sababu kuna pesa kule. Yaani hapo ulichokuwa unawaza ni
Kuna pesa kule.
Alhamdulillah, sahihi.
pesa. Lakini kuna mtu anaanza kuangalia udaku, leo nani kaposti nini?
Au watukane watu kupitia huo mtandao.
Yaani leo nani kaweka nini? Nilikwenda vacation, nilikuwa na picha zangu, sasa nasubiri nizipakie. Mimi nimeondoa mitandao, mimi nitazipakia muda gani? Unaanza kukusumbua kila baada ya dakika 5 umepandisha picha, kila baada ya dakika 10 umepandisha picha. Then what next? Ile inatengeneza ugonjwa wa afya ya akili. Miongoni mwa sababu za ugonjwa wa afya ya akili sasa hivi ni mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa 95% kinachoishi kwenye mitandao ya kijamii sio kweli.
Sahihi kabisa.
Yani absolutely sio kweli.
Sahihi.
Watu wanaigiza maisha.
Siku hizi kuna filter, kuna AI, yani unaweza niko zangu hapa tukaamua tufanye hapa pawe Dubai na nikaonekana kweli niko
Sahihi kabisa.
Yeah.
Dubai.
Dubai
Yani basi tu mambo yanakwenda.
ni fake life kabisa
Kwa hiyo
Watu wanaigiza
ambayo iko.
lazima watu wajue vipaumbele vyao.
maisha.
Kwa nini niko kwenye mitandao ya kijamii? Naenda kwenye mtandao wa kijamii kwa lengo la kutengeneza fedha. Kwa mimi hata nikinunua bando la laki kwa mwezi, mimi sioni hasara. Mimi na rafiki yangu analipia ChatGPT. Yani anatumia ChatGPT ya kulipia na analipia kama sikosei, mara mwisho aliniambia karibia analipia 124,000 kwa mwezi. Lakini yeye ChatGPT zile anatumia kuandikia articles mbalimbali. Kwa hiyo anaziingiza mule, zinamgeneratia kwa mara ya kwanza, alafu baada hapo anakuja kucustomize. Kucustomize sijui Kiswahili chake ni nini? Kuondoa vile anavyovitaka, kuondoa vile asivyovitaka,
Havihitaji.
Vitaka aweke anavyovitaka.
kubaki na vile anavyovihitaji na
Sisi lugha ya kitaalamu tunaita ana edit kwa sisi watu wa habari.
tutumie lugha hiyo hiyo kuedit kwamba bwana, katika kile nilichokuwa nakitaka hichi sicho, hichi ndicho, hichi ndicho, lakini kimekaa vibaya, kiwepo hivi.
Ana edit.
Sasa tumeona like, baada ya hapo anaenda kusubmit paper za watu, analipa 500,000, 700,000, milioni kwa mwezi. Kwa hiyo anakuwa amegenerate fedha kutoka kwenye kile ambacho yeye alitengeneza. Kwa hiyo mtu wa namna hii huwezi kumwambia bwana usikae kwenye mitandao ya kijamii, hawezi kuelewana hata kidogo.
Hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa.
Hawezi kuelewa.
Lakini kuna watu kuambiwa usikae kwenye mitandao ya kijamii sawa sawa. Sijui ni nchi gani, kama si jana juzi niliona wamepass sheria ya kwamba kukaa kwenye mitandao ya kijamii lazima mtu awe na zaidi ya miaka 15 bara la Ulaya. Sikumbuki ni nchi gani hichi kitu. Na wenyewe wenye mitandao yao ukiwasikiliza Kwenye interview zao mbalimbali wanazofanya wanakwambia baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo wao kama wamiliki kulingana na ripoti wanazopata kutoka kwa watumiaji juu ya madhara ambayo yamepatikana katika jamii.
Watumiaji.
Kwa hiyo inawezekana waanzishaji walikuwa na nia nzuri tu. Leo mtu yuko China, mimi niko Dar es Salaam hapa, nahitaji kitu fulani,
Nawasiliana.
Rahisi tu.
ndani ya dakika 10 tumeshaelewana na pengine na malipo yashafanyika na mzigo wangu ukanifikia. Hiyo ndio walikuwa malengo yao. Lakini je, sasa tunatumia kwenye hayo malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa? Unajikuta kwamba hatutumii katika hayo malengo. Kwa hiyo kama unataka kukaa kwenye mitandao ya kijamii, angalia vipaumbele vyako ni nini. Tunarudi pale pale. Kama huna vipaumbele vya kukaa huko, ondoka. Usikae, usipoteze muda. Kama unavyokaa, hakikisha vile vipaumbele vyako ambavyo umejiwekea unavifuata ili viweze kukusaidia. Na kwa kiwango kikubwa sana ni vigumu kwa baadhi ya vitu kufanyika kuwa vipaumbele kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, wewe unasema unafanya biashara kwenye mitandao, lakini ni muda wote huo unashughulika na biashara?
Hapana.
Hapana.
Kuna muda mwingine unashughulika na mambo mengine pengine kwa kiwango kikubwa kuliko
Kabisa.
Kuliko unavyoposti biashara.
hata utaratibu ambao unaweza kuutumia kwenye biashara.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo sasa unatakiwa ubadilishe hiyo hali, muda mwingi ukawa kwenye kilichokupeleka, kwamba utaratibu wangu mimi ni kuposti biashara zangu, wewe nihakikishe muda mwingi natumia kwenye kuwekeza maarifa na nguvu kwenye kuhakikisha na hizi biashara zangu na posti ziweze kwenda. Kwa mfano, posti yako ya leo isifanane na posti ya kesho kwenye utaratibu wako wa kibiashara. Yaani leo kuna mapungufu yalitokea kwenye posti yako ya kibiashara, basi mapungufu hayo hakikisha kwenye posti ijayo hayawapo.
Kesho hajirudi tena.
Sijirudie tena.
Kwa hiyo hayo utayajuaje? Uwekeze sasa muda kwenye kuangalia, mimi lengo langu ni kufanya biashara kwenye mtandao fulani, utaratibu wa mtandao huu uko hivi, ili niweze kufikia malengo yangu lazima nifike kwenye hatua hii. Kwa hiyo sasa anza taratibu taratibu, mwisho unaweza kuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana kwenye mitandao hii.
Alhamdulillah.
Lakini ile hali ya kujiona, sasa ile hali ya kujiona itakupunguzia wewe kwenye hayo ya kutukanana na watu kwenye mitandao ya kijamii.
Kama kiburi fulani hivi.
Yaani leo brother Ayubu, watu sio wanakujua, unaweza kwenda kucomment kwenye labda post ya mtu kwa tusi.
Uwezi.
Mwezi.
Brother, hapa watu sio wanakujua, unaweza kwenda kucomment kwa tusi.
Uwezi.
Wakati mwingine hata hivyo tunavyovipandisha kwenye mitandao, sio tu tuna proofread, yani sio tu tunaangalia ufasaha wa tulichokiandika, tunaangalia mpaka hichi nilichokiandika watakionaje
Watu wataonaje?
Sahihi kabisa. Yaani unajichuja zaidi ya mara 5.
huko. Afu ndio ile tunacho sasa hiki kinapanda. Kwa hiyo vipaumbele vyetu vya kwanza kinabidi kiwe kipaumbele cha elimu. Lakini kipaumbele cha pili kinabidi kiwe kipaumbele cha kiimani. Lazima tutengeneze imani zetu. Lazima tufanye nini? Tutengeneze imani yetu. Sasa imani inatengenezwa wapi? Kutoka kwenye elimu. Yaani ukitengeneza mazingira mazuri ya kutafuta elimu, kwa maana ya elimu zote mbili, elimu ya kimazingira na elimu ya kumjua muumba wako, unakuja kwenye swala la pili, utaitumia ile elimu yako kwenye kuitengeneza imani
Imani
Imani yako.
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 Imani yako itakupeleka kwenye kufanya ibada. Kwa maana ya ibada ni ismu jami, yale yote anayotaka Mungu yafanyike na yale asiyotaka Mungu yaache.
Uyaache.
Yasifanyike.
Utatoka hapo utaenda kwenye kipaumbele cha tatu cha kijamii. Uko kwenye kijamii, wewe unaishi na watu, unahamiliana nao vipi? Lazima utengeneze kipaumbele cha namna gani utahamiliana na watu kwenye jamii yako. Na kipengele ya tatu cha kipengele cha nne kitakuwa ni kipengele cha kimaendeleo.
Cha nne.
Lazima sasa vipaumbele vyako wewe kama kijana wa Kiislamu uvitengeneze kwenye maendeleo. Na kipaumbele cha mwisho sasa ni kipaumbele cha kiuongozi. Lazima sasa uhakikishe wewe kama kijana wa Kiislamu unajiattach, unajiongeza katika mambo ambayo yatakusogeza kwenye fursa za kiuongozi ili uweze kufungua fursa nyingine kubwa. Kwa hivi vipaumbele vyako vitano,
Kwa hiyo uongozi nao unatakiwa ni moja kati ya kipaumbele vyetu sisi kama vijana wa Kiislamu.
Sheikh, kwani Mungu wakati anawaeleza malaika anataka kuumba mwanadamu duniani aliwaambia anataka kuumba nini? Inni ja'ilun fil ardhi khalifa, anataka kuumba katika ardhi huko viongozi.
Khalifa. Khalifa.
Viongozi.
Viongozi, naam.
Kwa hiyo uongozi lazima huo vipaumbele vyetu. Hapa sasa ni wanazuoni sasa wanaanza kuleta ile mijadala kwamba uongozi unatafutwa, ule usitafutwe, uletewe, uongozi ukiletewa kimbia. Lakini dhana ile ya uongozi ni dhana yetu sisi Waislamu, na sio tu Waislamu, ni Waislamu vijana. Wakati Mtume yuko katika hali yake sallam, yuko katika hali yake ya mwisho, alimteua Osama bin Zaid kuwa amiri jeshi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahihi.
Osama bin Zaid
Alikuwa kijana mdogo kweli
Mdogo kabisa.
miaka 16 tu 18, anakabidhiwa jeshi, kiongozi, amiri jeshi mkuu, kwamba Osama bin Zaid ndio utaongoza jeshi hili kwenda kupambana huko.
kweli. Anakabidhiwa.
Tunavyosema hivyo watu wafahamu kwamba Umar bin Khattab alikuwepo, Saidina Abubakar alikuwepo, Saidina Ali alikuwepo, Saidina Uthmani alikuwepo.
Alikuwepo. Alikuwepo. Othman alikuwepo.
Wewe kama mwamba Omar yupo lakini anapigwa chini.
Ajabu kwa ajabu zaidi Khalid bin Walid Asaifullahi al-Maslul alikuwepo, lakini Mtume akasema Osama utaongoza jeshi kwenda vitani.
Khalid bin Walid.
Kwa hiyo hii dhana uongozi hatuwezi kuiacha. Uongozi ni dhana yetu sisi Waislamu, dhana yetu sisi vijana, Dhana yetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo katika vipaumbele vyako hakikisha unapewa kipaumbele cha uongozi. Nilikuwa nakusikieni hapa off mic mnamtania HR, kiongozi mlikuwa mnamtania kwamba sasa yeye sasa pata picha, je, ungekuwa HR wewe ile kazi aliyokupa ungefanya, ungemwamrisha singemwamrisha?
Ningemwamrisha.
Na ungekuwa unamwamrisha kama bosi. Hiyo ni dhana ya uongozi. Kwa hiyo
HR shikamoo bwana.
kwa hiyo haya mambo matano yawe ni vipaumbele vyetu.
Sahihi.
Na haya mambo matano yanaenda kwa mpangilio. Ukitafuta elimu maana yake inakwenda kusogeza kwenye imani yako, Inaweza inakupeleka katika jamii yako, inakupeleka katika maendeleo yako binafsi, kisha inakupeleka katika uongozi.
Kwenye imani yako wewe. Jamii, maendeleo, afu nakuja katika uongozi.
Haya matano yakitengenezewa kwenye cycle iliyokuwa nzuri, kuna vitu haviwezi kukusumbua kwenye jamii. Kwa hiyo unajikuta niko wapi sasa hivi? Niko mwanafunzi natafuta elimu, kipaumbele changu ni elimu. Kwa hiyo utahakikisha kile unachoenda kukisoma lazima ukisome kwa hakika yake ya kukisoma, ikapandishe
Ili kapandisha imani yako.
Kapandishe imani
imani yako. Sasa hivi naenda kuswali bwana, utaratibu kuna kuswali swala asiri sasa hivi, utahakikisha kile unachoenda kukifanya kule kwenye swala yako unakitekeleza kama kilivyotakiwa ukakifanya.
inavyotakiwa kutekeleza.
Na baada ya hapo unaenda sasa kutafuta jamii yako, nahamiliana vipi na watu. Mtume sallam alipokuwa anahamiliana na watu, alikuwa anahamiliana vipi na watu? Kipaumbele changu ni kuhamiliana na watu vizuri. Kila mtu apewe haki yake, kila mtu aweke katika eneo lake, kila mtu afanyiwe kwa haki yake. Mtume sallam alitufundisha sisi namna alivyoishi na masahaba zake, namna alivyoishi na wake zake,
Naam.
Na wasiokuwa Waislamu.
namna alivyoishi na wasiokuwa Waislamu.
Na wasokuwa Waislamu.
Hii ni jamii iliyomzunguka. Mtu mmoja alikuwa akivunja mayai kila siku kwenye mlango wake. Siku Mtume sallam alipokosa yale mayai, kabidi amfuate.
Akaenda kumjulia hali.
Shekhe, vipi leo?
Bwana vipi bwana?
Shehe, vipi leo?
Mtume naumwa sasa, Mtume akamfanyia dua akapona, ikawa ni sababu. Je, kijana mimi na wewe?
Akaacha kumjulia.
Atatiwa makofi huyo. Na hivi tunamjua kwamba ni nani.
Brother Toa, wallahi Allah akulipe kila la kheri.
Brother, kiukweli mimi nimechukua madini mengi sana.
Amin ya rabbal alamin. Allah atulipe sote. Allah atulipe sote.
Mfaume leo darubini tunafanya, lakini leo darubini naona kama imelengwa kwa ajili ya kwangu mimi binafsi.
Allah atulipe sote.
Na huu sio binafsi, isipokuwa ni faida.
Mimi nilikwambia nakuletea mwamba.
Na mtazamaji wa Africa TV tunakuletea haya, lengo sio tufurahie tu hiki kinachoongelewa. Lengo ni kubadilisha fikra zetu, kuwa na mitazamo ambayo ina faida kwetu sisi Waislamu, kwetu sisi jamii, lakini kwetu sisi kama wananchi, kuhakikisha kwamba kila kinachozungumzwa hapa unakipigia mstari. Na ndio maana tunakusisitiza usiache kutazama Darubini, kwa sababu ndio sehemu pekee unaweza kupata madini kama haya. Tunawaleta wataalamu kama hawa kuhakikisha tunakuja kuzungumza na wewe.
Ndugu yangu Rajabu Msami huwa na kauli yake moja anapenda kusema, katika kila jambo ambalo naambiwa basi jifanyie tathmini. Kwa hiyo katika haya ambayo tumeyazungumza, jifanyie tathmini ni kwa kiwango gani unafanya na kiwango gani hufanyi na nini ambacho unatakiwa kuboresha. Asante kwa kuwa nasi na tunatamatisha hivyo na Focus. Tulikuwa na brother Atwau Nyumba, anaitwa Ayubu Mgema, langu jina ni Ali Mfaume. Mpaka wakati mwingine.